Bwana kutufunulia tena maarifa ya kimungu.
Mema damu yako inene mema Mfalme, damu yako inene mema leo, damu yako inene mema siku hii ya 20, damu yako inene mema kila sekunde, damu yako inene mema kila dakika, damu yako inene mema kila saa, damu yako inene mema kila majira, damu yako inene mema katika mageti haya ya usiku.
Bwana ukatusaidie tena kusimama katika jina la Yesu. Bwana tembea. Bwana tembea, tembea Bwana, tembea Yesu hai. May your power, may your revelation, may your knowledge, Father, be revealed to us. In the name of Jesus, we praise you, Holy. We thank you, Father. We thank you, King of Kings. We honor you. We worship you, Holy. Oh, you are mighty God. You are powerful King. Oh,
Oh, geti la saa 6, geti la saa 7, geti la saa 8, damu yako inene mema Bwana.
may your power, may your glory descend. May your anointing descend. May you speak to us, Lord.
Damu yako ifute mashtaka, damu yako ifute hati zote ambazo tunashtakiwa watoto wako.
May you touch people, Lord. We worship your feet. We worship your throne, Father. We worship your target blessing. In the name of Jesus. May your power move.
Oh, damu yako inene mema Bwana, damu yako inene mema Bwana.
May your anointing move, Lord.
Oh, damu yako inene mema siku hii, damu yako inene mema Adonai,
May your glory, Father, descend. May your anointing, Father, descend. We worship you, Lord. We thank you, Father, because of who you are, because of how miraculous you are, God.
damu yako inene mema Elishadai, damu yako inene mema Mtakatifu, damu yako inene mema Mungu wangu, damu yako inene mema Bwana, damu yako inene mema Yesu.
Oh, you are filled with the power and glory. We worship you, God. We glorify you, King of Kings.
Oh, damu yako inene mema kwa mama huyu, damu yako inene mema kwa baba huyu, damu yako inene mema kwa mgonjwa huyu, damu yako inene mema Bwana kwa mtoto huyu, damu yako inene mema kwa kila mmoja anayekutumaini.
You are holy, Father. You are holy, King. You are filled with the power. We worship you right now, Father, because of who you are. May your power descend. May your power and glory descend on this place.
Yeyote anayeinua moyo wake usiku wa leo, yeyote anayeinua macho yake juu na kutazama, oh, yeyote anaye reach out to you for help, Lord, damu yako inene mema kwake, damu yako inene mema kwake Yesu, damu yako inene mema kwake.
May there be a communication, Father. May there be an open heaven. Yes, yes. Oh, yes. May you, Father, speak to us. May you, Father, speak to us. May you, Father, communicate with us. Oh,
Yeyote anayetaka kukuabudu usiku wa leo, yeyote anayetaka kukuhimidi usiku wa leo, yeyote anayetaka kukuona uso wako usiku wa leo, damu yako inene mema kwake, damu yako inene mema kwa nyumba yake, damu yako inene mema kwa ardhi yake, damu yako inene mema.
may you, Father, listen to our heart prayer. Anoint our heart. Rama Senderebesha. Rimo Senderebesha. Ariama Sataramashike. You are the Alpha and Omega King. You are the Alpha and Omega. You never change, Father. Oh,
Oh, utukufu wako ushuke, utukufu wako ushuke Bwana.
Rimos. Rama Satarama.
Damu yako inene mema leo, damu yako inene mema usiku huu, damu yako inene mema majira haya, damu yako inene mema siku mbili, damu yako inene mema Elishadai.
Remo Seteremesh.
Oh, let your blood, cleanse my life. Oh, let your name
Oh, Father.
find favor in your sight. Find favor in your sight.
Oh, yes,
Find favor in your sight. Find favor in your sight, Lord.
Father, wewe ni Bwana.
Let us find favor in your sight, Jesus. Tupate kibali machoni pako.
Oh, Father, wewe ni Bwana.
Oh, find favor in your sight, Lord. Oh, Bwana, tunalilia favor in your sight.
Father,
Kila mmoja anaingia katika ibada hii Yesu anahitaji kibali in your sight.
oh yes, we Father,
Sight, Lord, Lord, yes, favor, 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 favor in your sight, favor in your sight, favor in your sight, Lord.
oh Yesu mwenye mai, Father,
Oh.
oh yes, we Father, wewe ni Bwana. Father. We praise you, God. We thank you. We worship you, King of Kings. Oh, we bless you because of who you are, holy. May you receive this thanksgiving, Lord. May you open your heaven. May you pour your glory, Father. May you touch our heart. May you, Father, touch us with your anointing, Jesus. Father, we thank you. We thank you, King of Kings. Sante Bwana kwa neema yako kuu uliyoiachilia juu yetu Bwana. Sante Bwana, mioyo yetu imejawa na shukrani Bwana. Sante kwa nguvu zako, asante kwa uwezo wako, asante Bwana kwa upendo wako, kwa kutuhudumia Bwana wa mabwana, kwa kutuvusha mfalme wa amani. Kila siku Bwana unatenda miujiza, kila siku Bwana unafanya mambo ya ajabu. Sante Bwana kwa upendo, sante Bwana kwa wokovu, sante kwa ajili ya Roho yako Mtakatifu Bwana, sante kwa uwepo wako sai mahali hapa Yesu li hai. Tazama tuko mbele zako Bwana, tunaomba kibali machoni pako Bwana. Sema na mioyo yetu Bwana, sema na shida zetu, sema na mahitaji yetu Bwana. Fungua masikio yetu ya kiroho Bwana, fungua macho yetu ya rohoni, sema nasi Bwana, ukapande mbegu yako Bwana ikaote ikazae matunda kwa jina la Yesu. Ninaomba kwa ajili ya yote yule aliyeko mahali popote pale anayesikia sauti Bwana, na kusihi Bwana ukaseme na masikio yake ya rohoni Bwana, tufunulie.
Maandiko Bwana tuyajue. Tupe kibali Bwana, tupe Bwana kibali, mafunuo yako ya kimbingu Bwana na ufahamu wako wa mbinguni. Yesu ni hai. Sema nasi Bwana, sema nasi Bwana, funua maandiko kama wakati ule Bwana ulipokuwa unaongea na Mafarisayo Bwana. Rea mashenderemesheke, maandiko yako yatimie leo Bwana, yatimie Bwana Yesu ni hai. Tupe ufahamu wako Bwana, tusaidie, tusaidie Bwana, katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tunaenda kinyume na kila nguvu za kuzimu zinazoenda kinyume Bwana na ufahamu wako wa kimbingu. Kila nguvu ya madhabahu, kila nguvu ya shetani inayosimama kinyume Bwana na neno lako na ufahamu wako wa kimbingu Bwana, katika jina la Yesu tunazitisha hizo roho, mamlaka zote za kuzimu, uchawi, uganga, ushirikina na kila aina ya roho zilizoachiliwa kuzuia maarifa ya kimungu, kuzuia mafunuo ya kimungu, kwa jina la Yesu leo tunaziweka chini kila roho inayoshindana na mafundisho ya kimungu, roho inayoshindana na kazi ya Roho Mtakatifu, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Yes, nikakamate nikakamate katika jina la Yesu.
Anayepinga kazi ya Roho Mtakatifu Bwana Yesu anakupinga wewe Bwana, na kuanzia sasa natisha kila roho inayosimama kinyume na kazi zako wewe Yesu uliye hai, kwa jina la Yesu.
Yes, katika jina la Yesu. Roho zote roho zote roho zote, yes, katika jina la Yesu.
Kwa yote anayesikiliza Bwana, ninaomba ukafunue moyo wake Bwana, ninaomba Yesu ukabadilishe moyo wake kuanzia sasa, maandiko yasomeke kwa upya ndani yake Bwana Yesu uliye hai.
Oh, mafunuo, mafunuo, mafunuo mapya, mafunuo mapya Bwana. Oh, fungua macho, fungua macho yetu.
Bwana tusaidie kuelewa kile ambacho umekusudia kusema nasi siku ya leo.
Oh, mafunuo mapya, mafunuo mapya.
Bwana, we thank you sababu wewe ni mwaminifu.
Oh, fungua macho, fungua mioyo ya watu wako. Oh, tukuelewa neno lako katika jina la Yesu.
Wewe ni mwaminifu sana Bwana. Karibu mahali hapa. Amen. Yes, Bwana Yesu asifiwe sana. Karibuni tena. Ni siku yetu ya 20. Bwana Yesu ametupa kibali cha mbinguni kabisa kusogea hatimaye siku ya 20. Nimekuwa nikikutia moyo siku hadi siku ya kwamba siku zinasogea na leo ni siku ya 20 imeanza. Yes, itakapotimia kesho kuelekea Jumapili tutakuwa tunahitimisha kwa wale ambao tulianza mapema kabisa. Wewe ambaye unaendelea usikate tamaa, endelea kufuatisha maombi, endelea kufuatisha miongozo. Yesu naye atakuonekania. Sio swala la watu wangapi walianza na wanamaliza, ni swala kwamba wewe umekuwa mwaminifu kiasi gani. Karibu, karibu sana. Shalom mwana wa Mungu popote ulipo. Asante kwa kuendelea kujiachilia mbele za Mungu, kuweka commitment yako katika kuacha usingizi na kumtafuta Mungu. Believe me, kuna kitu cha tofauti kinaingia ndani yako na hautabaki kama jinsi ulivyokuwa mwanzoni. Mungu akusaidie sana, akufunulie vitu ambavyo amekusudia kukufunulia vitakavyokutoa pale ambapo ulipokuwa kukupeleka sehemu nyingine. Basi pasipo kutumia muda mwingi sana katika salamu, tunawapenda wote ambao wamesalimia. Bwana Yesu awabariki. Furaha ya Roho Mtakatifu ingie mioyoni mwenu, upendo wake uingie mioyoni mwenu. Hapo ulipo usikie upendo wa Roho Mtakatifu, usikie furaha yake, usikie amani yake, hata kama unapitia matatizo. Yes, furaha ile tu ikiingia itakusaidia kuvuka, amani yake na upendo wake. Tunaomba hilo Roho Mtakatifu akuachilie, sababu hivyo ni vitu ambavyo ni vya kawaida kabisa kumtia nguvu mtu yote ambaye anaamini. Roho Mtakatifu anaviachilia ili kuvuka baadhi ya maeneo. Asante sana. Yes, tuende tukaanze kile ambacho Bwana Yesu ametuandalia. Lakini pia naomba ni reflect kidogo kwa yaliyotokea jana. Tumepokea shuhuda nyingi sana kwa maombi yale yaliyofanyika jana. Tunamshukuru Bwana Yesu kwa kutusaidia na kwa kufungua wewe. Ninaamini kabisa kuna kitu kimetokea katika maisha yako. Wengine wameomba yale maombi ni ya ardhi, lakini wamesikia wakifunguliwa masuala ya tumbo la uzazi. Wengine wamefunguliwa masuala ya uchumi. Kama nilivyokuambia, kulingana na revelation na neno la Mungu lilivyo, ukilifuatisha basi mambo yanatokea. Kwa hiyo wewe ambaye haujapokea usikate tamaa. Kuna eneo ambalo Roho Mtakatifu atakupeleka siku moja na utakutana na eneo lako, kwa sababu hakuna dozi ya kila kitu kwa kwa siku moja. Wakati mwingine Roho Mtakatifu anakupeleka hatua kwa hatua, anakuonyesha eneo moja baada ya jingine, na ndivyo ambavyo wana wa Israeli walikuwa wanavuka kiwango kimoja kwenda kingine kulingana na maadui ambao walikuwa wako mbele yao. Cha msingi ni kuvuka hatua. Progress yako ni hatua. Ni kuweza kuona unavuka level moja. Ukiona unazunguka jangwani tu ujue ushapotea. Ukiona huko sehemu fulani hujavuka Jordan ujue bado hujasogea, hata kama siku zimesonga vipi. Lakini pale ambapo utaona umevuka hatua au stage ambayo iko mbele yako, basi ujue kwamba unatembea sasa, unakwenda. Siku zinasonga lakini na wewe unasogea mbele. Kwa hiyo haijalishi utachukua siku ngapi au umechukua siku ngapi hapo ulipo, hakikisha tu kwamba una determine kubadilika na kusonga mbele. Naamini hicho ndicho kitu kikubwa. Na Bwana Yesu ametupa nafasi pia ya kujifunza kwa pamoja, lakini pia kuomba kwa pamoja. Naamini kwamba kuna kitu kipya ambacho umejifunza na utatembea nacho kwa mwaka huu. Yes. Kwa hiyo karibu kwa ajili ya ujumbe wa leo. Sijui nisemeje. Naomba tu nieleze kwa kifupi, alafu Roho Mtakatifu atakusaidia. Huu ujumbe sikuwa nao mpaka almost saa 1:30 lililopita. Ndipo nilipoanza kuandika ujumbe huu, na Roho Mtakatifu ameachilia haya ambayo ameachia kwa ajili yako wewe ambaye unasikiliza. Kwa ajili yako wewe ambaye unasikiliza. Kuna vitu vya muhimu sana kwa ajili ya maisha yako ya kiroho, lakini pia kwa ajili ya mtu mwingine yoyote ambaye anaamini, ambaye tunamuita kimaandiko kanisa. Kwa hiyo wewe utakuwa pia ni msaada kwa mtu mwingine yoyote, au mtu atakayesoma mwongozo huu akazingatia, basi kuna mambo makubwa sana yatatokea ndani yake. Nilisema mwanzoni kwamba kuna haja ya kujua maarifa na mafunuo ya kimungu kwa jinsi ambavyo tuna define our spiritual life. Our spiritual life tukilidefine tofauti na kwetu inakuwa ni tofauti, matokeo yake yanakuwa ni tofauti. Kwa hiyo tumezingatia sana. Umeona jana tumesoma maandiko yanayohusiana na ardhi, tukaalign kwenye maandiko na tukaomba hivyo, kuna vitu vimetokea. Na ndivyo ilivyo kwenye overall understanding ya spiritual concept. Usipoielewa haifunction kwako. Sasa kwa mtu ambaye ameguswa jana, inawezekana amefanya maombi sana wakati mwingine, lakini kuna eneo ambalo without mafunuo na mtu kutii na kufanya kile alichotakiwa kukifanya, hawezi kuona matokeo. Kwa hiyo nakusihi sana, Roho Mtakatifu ameturudisha kwenye ile eneo kwa ajili ya overall uamsho kwa maeneo yote. Maeneo yote, kwa sababu watu wengi tunajiombea sisi, kweli tuna Roho Mtakatifu, tumeombea mambo mengi ni kuhusiana na sisi, lakini Roho Mtakatifu anataka sasa tutoke kutoka sisi wenyewe tuweze kuombea na wengine, tuombee na utaratibu na kazi yake katika maeneo yote ambayo yanatuzunguka. Kwa hiyo nitakupeleka kwa kifupi sana, lakini nimeandika kwa namna iliyo rahisi na ambayo inaambatana na vifungu vya kusapoti hayo maeneo. Ninakuomba sana ukipata nafasi usome kwa kusoma hivyo vifungu. Muda wetu hautatutosha kufanya vyote hapa, kwa sababu nia sio kufanya somo, ni kufanya maombi. Lakini nitaomba tu nitembee kwenye hizi concept haraka haraka uone ni kwa nini ambapo tumeweza kukutana kwa ajili ya jambo hili. Kichwa cha habari kinasema omba juu ya uamsho wa Roho Mtakatifu katika kanisa. Na definition ya kanisa katika maandiko matakatifu sio jengo. Sio jengo la kanisa fulani XYZ. Kanisa sio jengo. Kanisa ni watu wanaomwamini Yesu. Kwa hiyo nitakapokuwa natumia neno kanisa huku, usirifai kanisani kwako tu. Rifaa Mkristo yoyote aliyopo mahali popote pale duniani, ndiyo konsani ya Yesu. Yesu ana nia moja kwenye kitu kinachoitwa kanisa. Na kanisa hajaspecify ni kanisa la kina fulani. Amespecify mtu ambaye anamwamini yeye ndio anayekuwa referred as a kanisa, body of Christ. Lakini concept au idea iliyo develop ni kwamba tunajua makanisa ni kama madhehebu ama ni kama taasisi fulani inayoongoza watu kwa namna fulani Na majengo yake yako namna fulani. Ninaomba wewe kwa level yako sasa ya uelewa uondoke kwenye level hiyo. Ni nzuri sana kwamba tulikulia katika utaratibu wa kuelewa hivyo, tukaongozwa katika namna ya kujua imani, lakini unavyosoma maandiko na kuenda zaidi unagundua kwamba Yesu ana concern na kila anayemwamini yeye na sio mtu ambaye anasali kwenye specific church. Kwa hiyo utajikuta hizo borders au hizo demarcations zinaondoka unapoanza kuombea kitu kinachoitwa kanisa. Unamwombea Mkristo aliyoko China, aliyoko Marekani, aliyoko everywhere. Na kwa sababu Yesu alifanya kazi ya kutafuta huyu mtu ambaye anasema kilichopotea, huyu anayeitwa anayeamini, ndio kazi Yesu alikuja kuifanya, na sisi tuna sababu ya kuendelea kusupport kile ambacho Yesu alikuja kukifanya hapa duniani. Kwa hiyo hauwezi kuwa na mgawanyiko, hauwezi kuwa na upendeleo, hauwezi kuwa na demarcation ya kusema unaombea specific building ama unaombea a specific category ya watu. Nafikiri hapo umenielewa kwenye huo msingi kwenye neno kanisa. Lakini pia kanisa from the building simaanishi kwamba jengo haimaanishi kwamba ndilo kanisa ambalo Mungu analitaja. Jengo ni sehemu ambako watu wanakutania, lakini watu wanaita nyumbani mwa Bwana, wanaita wapi, lakini ukisoma maandiko vizuri utagundua kwamba is no longer using hekalu kama sehemu ambako utukufu wa Mungu unashuka. Yesu alisema, hekalu ni mtu na utukufu wa Mungu uko ndani ya mtu na ufalme wa Mungu uko ndani ya mtu. Kwa hiyo akamwambia you no longer worship katika mlima ule au katika hekalu lile, akiwa na rifaa hekalu la Suleman na milima kama walivyoanzia kina Musa huko jangwani na kadhalika. Lakini sasa ni kwamba yeye ndio amekuwa ndio utukufu, ndio amekuwa ndio sabato, ndio na yuko ndani yetu. Nafikiri ukielewa hivyo itakusaidia ku unlock a lot of doctrines. A lot of doctrines. Kwa hiyo huo ni msingi, na niseme ni revolution. Ni revolution from here. Ukifata hizi concept chache na nyingine ambazo uzonazo, Bwana Yesu atakufunulia vitu vya ajabu na utaanza kuona ilivyo rahisi kutembea na Yesu katika maisha ya leo. Ni rahisi sana. Unfortunately tumefanya very complicated kiasi cha kwamba haielewekaji kwa watu. Lakini inavyotakiwa ni very simple as possible kiasi cha kwamba hata mtu ambaye hajasoma anamuelewa Yesu kwa maelezo yaliyo mepesi. Lakini tumetumia lugha ngumu kiasi cha kwamba inakuwa haieleweki siku hizi nini maana ya kumfuata Yesu na nini maana ya kuworship. Kwa hiyo na vipengele kadha wa kadha sitavipitia vyote kimistari, lakini nakuomba tu sana double check your readings kwa kutumia hii mistari hapa, ya utapata vitu vikubwa sana. Kwa hiyo namba moja, and I'm very happy to share this lesson kwa sababu ndio somo la mabadiliko makubwa kwenye maisha yangu. Ndio somo ambalo when I realized this, maisha yangu yalibadilika. It's only about easy concept, few of them zili change my understanding about how I believe about Jesus Christ. Kwa hiyo nakuomba na wewe uende na mimi, it has a lot of personal experience kuliko theological issues. Ni vitu ambavyo nimevipitia practically. Kwa namba moja ni kwamba Bwana Yesu wakati wote alikuwa anasema anafanya kazi ile Baba wa mbinguni aliyomtuma. Tunaelewa Yesu alitumwa na Baba wa mbinguni na alikiri kwamba kazi anazofanya sio za kwake. Weka kichwani hilo. Utasoma Yohana 7:28-29. Lakini pia alideclare kazi iliyomleta. Hiyo kazi anayosema Baba alimtuma alideclare kwenye Luka 4:18 aliposema Roho wa Bwana yu juu yangu, na amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema, kuwafungua waliofungwa na kadhalika. Utasoma hiyo ndio mission ya Yesu, tunaita the ministry of Jesus Christ. Popote pale hiyo ndio ministry yake, ndio mandate yake, ndilo lengo kuu lake, ndio doketi yake aliyokuwa nayo kwenye utendaji wote wa kazi zake. Iko centered katika Luka 4:18. Na anasema hichi sio mambo yake yeye, ni Baba alimtuma. Na ndio maana anadeclare kwa kusema Roho wa Bwana yu juu yangu. Na huyu Roho wa Bwana anayemzungumzia anasema ni Roho wa Baba. Kwa hiyo ni kweli kabisa maneno yake yanatali kwamba anachokifanya au alichokuwa anakifanya ni kile ambacho Baba amemtuma. Kwa hiyo hakufanya kazi yake personally. Lakini pia ukiendelea anasema kazi hiyo ndio inayotambulika kama huduma ya Yesu, naye alisema kazi aliyotumwa naye anatutuma sisi. Sasa alipomaliza alisema hii kazi ndio kwa nafanya, Nami nawatuma kama Baba alivyonituma. I know hapo unaelewa vizuri. Na sio about understanding the word, is about doing. Hiyo ndio inayo change. Kwa hiyo kazi aliyokuwa anaifanya Yesu ndio ambayo pia alitutuma. Yohana 20:21 kama utataka kudouble check your readings. Na akasema kwamba hawa watakaofanya hizi kazi watafanya kazi zote nilizokuwa nazifanya mimi na kubwa kuliko hizo. Utasoma pia Yohana 14:12 kwa ajili ya kuprove hiyo statement. Na kwa maana hiyo sasa aliwatuma wote ambao alikuwa anawaita wanafunzi. Akawaambia, nyinyi wanafunzi mwende mkawafanye wengine kuwa wanafunzi. Na wakishakuwa wanafunzi muwafundishe vyote nilivyowafundisha mimi. Na hawa wanafunzi sio kwamba watakuwa wanafunzi wenu, wanafunzi wa kwake Yesu. Kwa hiyo wale wanafunzi walipewa kazi ya kuwasaidia wengine kuweza kumjua na kumfuata Yesu, wafikie mahali hawa watu wanaosaidiwa na wenyewe waweze kukamilika, wawasaidie wengine. Maana yake wanafunzi wanaofanya wanafunzi wengine au wanaotengeneza wanafunzi wengine. Hiyo ndio mission kubwa ya kumultiply kingdom. Bas, kwa hiyo hakusema watu watengeneze taasisi alafu hizo taasisi ziwe na ugomvi na taasisi nyingine, waweke na ukuta na fensi, watu wa huku wasiende upande mwingine. Hilo hakulizungumza, kwa sababu dini ilikuwepo tangu Yesu alipokuwa amekuja Yerusalemu. Dini ilikuwepo, na unaweza ukacheki kwenye Mathayo 23:1-5. Yesu alikuwa na address issue za dini, kuambia hawa wanaofuata dini ya Musa hawa wanawafundisha vitu, nyie vishikeni na vifanyeni, lakini msifatishe vile wanaovifanya wao, kwa sababu wanachokifanya sio kile ambacho maandiko yanasema. Utasoma Mathayo 23:1-5. Kwa hiyo Yesu alikuta hii system kabisa, traditional system ya religion alikuta na alifight throughout. Yaani religion ndizo zomshtaki, ndizo zomsababishia matatizo, na alikuwa anabomoa system ambayo ilikuwa haisaidii watu, badala yake inawamanage watu. Kwa hiyo utasoma vizuri story iko kwenye passage ya Mathayo 23:1-5, ni very exciting. Kwa hiyo hata leo some of the religions and some of the madhehebu yana protect people, lakini hawawaelekezi exactly what to do waweze kupata freedom of their life. Ila ni wakali kweli kwenye sheria kama za Musa. Kusoma hiyo passage itazungumza exactly na reflect exactly today. Yani ina reflect exactly the situation we have today. Watu wana situation in their heart, wana mizigo mioyoni mwao, but the religion cannot help. Na religion nyingi zimekosa Holy Spirit, zimekosa Jesus Christ, matendo yake live. Kwa hiyo lakini wanawazuia watu wasiweze kupokea na wasiweze kugundua the goodness of the Lord. Na wao wanafundisha vitu ambavyo specifically hawavifanyi. Kwa hiyo hata usikilize vipi, it's difficult to grow kwa sababu hawa watu hawafanyi hicho ambacho wanachokisema. Na unajua hivi vitu vinahusiana na mentorship. If somebody hajai kufanya, theoretically ni ngumu sana kukueleza ukaweza kuelewa kufanya, kwa sababu kila mtu anaweza kufanya theories, anaweza kuelezea kwa theory, anasoma anaelezea. But the issue ya kumsaidia mtu kufanya, it takes a different role. Kwa hiyo sasa unajikuta watu wengi wamekuwa na speech nzuri zinazungumzwa mahali, zimekuwa motivational speaking, but people are not changing. Wameandika notes muda mrefu, lakini they are not changing. Ni kwa sababu they are taking the concept of religion ambako wao they don't invite the Holy Spirit ku make sure wana live the word kwa kulifanya. Badala yake umefanya kuishi sheria na kanuni. Kwa hiyo religion imesaidia kutujenga katika misingi fulani, lakini haitakiwi to dominate. Kwa sababu religion inatakiwa ibebe Christ ndani as a de facto, sio kama one of the component. Niwahi kuzungumzia hili swala. Kwa hiyo we follow the Jesus Christ, not the religion na maelekezo ya watu. We follow what Jesus Christ commanded. Na anasema kwamba watu wanafunzi wake ni wale wanaolishika neno lake. Lakini pia alizungumza jinsi ambavyo tutawatambua hawa wanafunzi. And I just want to state it clearly ili uweze kuwa na uhakika. Kwa hiyo kwa sababu hiyo sasa watu wamerudi kwenye vifungo, wanasali ndio, Lakini they are not progressing kwa sababu it's not about worshiping na kusoma neno au kuhudhuria mahali kunapomfanya mtu kuwa free. It is about following Jesus Christ ndio inayomsababisha mtu kuwa free, na kufollow katika maana ya kwamba mtu anafanya kile ambacho Yesu aliagiza. Kwa tafsiri ya mahusiano ya Yesu imekuwa ni tofauti kati ya sehemu na sehemu, na leo nataka nikuweke huru. Ukijua hii, you can pray anywhere. Yeah. Kwa hiyo I'm not creating a church, by the way, and I'm not insisting offerings. Kwa hiyo please usifikiri kwamba I'm introducing a new religion. We are speaking about Jesus Christ alichozungumza, ambacho kinazungumzwa kwenye every church. Every church speak this, but hawafanyi. Kwa hiyo tukiendelea hapa ni kwamba imani na dini nyingi pia zimepotosha watu juu ya tafsiri ya mahusiano ya Bwana Yesu. Badala ya watu kuwa karibu naye, ndio wamezidi kuwa mbali, kwa kuwa wanajenga imani yao kwenye vitu, yani nyumba, watumishi. Unajenga imani juu ya mtumishi fulani akikuombea, unajenga imani juu ya kanisa fulani nikienda, badala ya kujenga imani into the Jesus Christ. Hii niwahi kulizungumzia kidogo. C, paragraph C, kwa wale ambao wanafuatana na mimi, inasema maagizo makuu ya Bwana Yesu ni kuwafanya watu kuwa wanafunzi wa Yesu. Na hii habari unaijua vizuri sana, iko kwenye Matthew 28:18-20. Watu wawe wanafunzi wa Yesu, Mathayo 28:18, 20. Alisema hawa ambao wameamini at first, wale mitume, wakawafanye wengine wawe wanafunzi, sio wa kwao, sio wanafunzi wa kwao, wanafunzi wa Yesu kama wao walivyokuwa, na wawasaidie kufanya kuwafundisha kila kitu ambacho Yesu alivyowafundisha wao. Hapo ndipo ambapo palipo na tofauti kati ya mtu anayefuata dini au kikundi fulani na mtu anayemfuata Yesu, kwa sababu utafuata yale ambayo Yesu alisema yafuatwe. Hiyo ndio difference kati ya mwanafunzi wa Yesu na muumini wa dhehebu au muumini wa dini. Kuna big difference, kuna tofauti kubwa sana. Kwa sio kila muumini so called Christian anakuwa ni practitioner anakuwa ni mfuasi wa Yesu. Okay? Na alisema hivi, wanafunzi aliwaagiza kabisa, anambia hakikisheni mnapendana ninyi kwa ninyi. Na akasema utaratibu wenu wa kupendana ndio utakaowatambulisha kwa watu wengine kuwa nyinyi ndio wanafunzi wangu. Hiyo utaisoma kwenye Yohana 13:34 hadi 35. Upendo ni kielelezo kikubwa sana, sio upako, upendo. Watu wanaweza kawa na upako, wakawa na kanisa kubwa, wakawa na vitu vingi. Alisema hivi, sio wote wanaomuita Bwana Bwana. Alisema wanafunzi wake watatambulishwa na karakteristiki za upendo, upendo wa ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo sisi tunavyoishi sasa hivi, watu wanadefine wewe umeokoka at least at how unavyotreat mwenzako, hata kama ni Mkristo mwenzako. Kwa hiyo wanaangalia nyinyi mnavyoishi. Yaani hiyo ndo anaweza kujua kwamba hawa watu kweli wana upendo na wanamuishi Kristo, kwa sababu wanamjua Kristo hata kama watu hawajazaliwa katika dini ya Kikristo. Wanajua karakta za Bwana Yesu zilivyokuwa. Kwa hiyo wakiona unavyoishi mtaani, wakiona unavyoishi mahali fulani, jinsi ambavyo haijabeba kielelezo, wanajua kabisa you are not a disciple of Christ. Kwa hiyo moja ya karakteristiki kubwa ni kwamba ni kuwa na upendo, au tabia kubwa ni kuwa na upendo, na alisisitiza sana kwenye Yohana 13:34 hadi 35. Na pia alitumia muda mwingi sana kudemonstrate, sababu Yesu alikuwa ni best teacher. Anafundisha theory, anafundisha practicals. Na ukisoma Yohana 13 hiyo 1 hadi 17, utaona mahali ambapo alikuwa anawaosha miguu wanafunzi wake. Aliwaosha miguu wanafunzi wake. Alijishusha akaanza kuwaosha miguu, kitendo ambacho kila kanisa au kila dhehebu wanajua na wanakiunderscore kwamba ni kitu ambacho Yesu alikifanya. Lakini maana yake kubwa ni kwamba ni jinsi ambavyo unaweza tukajishusha tukawapenda na kuwatendea wengine, na kuwapenda na kuwatendea wengine. Kwa hiyo hapo Petro alitaka kukataa, lakini Yesu akamwambia haiwezekani, usipokubali hauwezi kuwa na shirika na mimi. Kwa hiyo nataka nikueleze tu baadhi ya vitu ambavyo ni vya muhimu, jinsi ambavyo Yesu alivisisitiza. Kuoshwa miguu, miguu inabeba takataka, Miguu inabeba uchafu. Enzi zile walikuwa hawana viatu wala soksi, kwa hiyo walikuwa ni wachafu kweli kweli. Kwa hiyo kitendo cha mtu kushika mguu wako na kuanza kuosha na kufuta na nguo yake ni kitendo ambacho watu wengi hawawezi kuwafanyia wengine. Lakini anasema kama mimi mnaoniita mwalimu nimefanya haya, basi na nyinyi enendeni muwafanyie wengine vivyo hivyo. Akiwa anasisitiza suala la upendo na suala la kutriti watu kwa usahihi, hasa ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo hiyo ndio tabia kubwa sana ya wafuasi wa Yesu. Tabia kubwa sana. Upendo ni kitu kikubwa sana kinachotambulisha namna ambavyo watu wanamfuata Yesu. Kwa hiyo swali kubwa hapa naweza kukuuliza, wewe ni mfuasi wa Yesu au la? Utakuwa na majibu hapa. Kwa hiyo kwa sababu ya hizo character, hizo tabia, kwa sababu ya hizo tabia. Kwa hiyo tunatakiwa tuishi alichokiagiza yeye. Umeona jinsi alivyoagiza hapo, tukisisitiza kwenye kukiishi ni rahisi sana watu wakaanza kumfuata yeye kuliko kile ambacho kimetengenezwa kati ya taasisi na taasisi, maanake ugomvi, maanake mgawanyiko. At the end of the day, mtu na mtu, maanake mgawanyiko. Hata kama wako ndani ya taasisi moja, watu hawapendani, watu hawaelewani, alafu bado wanasema we are disciple of Christ. Ni ngumu sana. Watu wanakuwa ni disciple wanafata mtu na tabia zake badala ya kufuata Yesu na tabia zake. Yesu hakuwa na tabia hizo. Na lazima tujifunze kumfuata yeye. Kwa hiyo nataka nikimbie tu kwa sababu muda unakimbia sana. Utasoma haya maandiko pia kwa wakati wako. Na kwenye hii part C nasema Yesu alisema anayempenda ni yule anayeshika amri zake na sio kuzijua au kuzifahamu. Kwa watu wanajua maandiko sana, it doesn't matter my friend. Unaweza ukajua maandiko yote. Yesu alisema hivi na ukajua kuyatumia kwenye maombi, but kama haufanyi inaashiria kwamba wewe haumpendi. Hata kama utasema kwa kinywa kwamba unampenda, kwake yeye sio tatizo. Soma Yohana 14. Alisema asiyenipenda ni yule ambaye hazishiki au kuzitenda amri zangu. Kushika sio kwa kumaanisha kwamba umezikariri. Yani you practice it. Una practice accordingly. Kwa hiyo hapo pia kuna shida. Na hao ambao wanaoshika amri zake na kuzitenda, hao ndio aliwaambia ombeni lolote kwa jina langu. Kwa hiyo pia tusichukue mstari mmoja tukasema maandiko yanasema tuombe lolote. Tuzingatie, tusome kwa ufasaha. Wasema to read together. Soma the entire paragraph vizuri, ilikuwa ina address watu gani, utaelewa kwamba wewe umo miongoni ama la. Sababu kuna haki na wajibu. D. Pia aliwataka wanafunzi wake kushika maagizo, nimeshakwambia, na kisha kufanya kazi yake. Kwa hiyo aliagiza wafanye kazi yake, washike maagizo yake, na utasoma hii kwenye Mathayo 28 na 18 hadi 20 na Marko 16 hadi 15, 16 mstari wa 15 na Ufunuo 7:9. Na ndio hao aliwaambia waombe lolote kwenye ile Yohana 14:13. Lakini pia alisema watafanya kazi kubwa kuliko zile alizozifanya yeye kwenye Yohana 12, 14:12. Na alieleza tabia za hawa watu au viashiria vya hawa watu. Naomba hivyo nivisome. Kama mpaka hapo tuko sawa, naomba tuvisome kwa sababu sitaki tufanye kama darasa la one side. Marko 16:16 na kuendelea. Nasema aaminiye na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio. Sio mitume, sio maaskofu, sio watu fulani, sio watu fulani. Yaani hizi ishara zitafuatana na hao waaminio. Yaani wakati Yesu ana address hizi issue hakuwahi kuweka levels. Kwa hiyo akasema kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya, watashika nyoka, hata wakinywa kitu cha kufisha hakitawadhuru kabisa, wataweka mikono yao juu ya wagonjwa na watapata afya. Sasa asilimia kubwa ya watu wanaoamini wanasema nanena kwa lugha mpya. Weka tiki tu hapo, lakini kutoa pepo bado, kushika nyoka bado, kula vitu vya kufisha bado, kuweka mikono juu ya wagonjwa bado. Lakini anasema hizi ndizo ishara zitakazofuatana na hao wamwaminie yeye, ambao anawaita disciple, wanafunzi wake. Sasa kwa kielelezo kingine cha kujua mtu ambaye anamwamini Bwana Yesu ndio hichi. Kwa hiyo wewe ukiwa unataka kukua katika kumjua yeye, hiyo ndio itakayokuwa moja ya kielelezo kwamba umetii, umeshika maelekezo yako, kwa sababu yatakulidi kwenye kufanya haya. Hizi tunaziita kwa Kiingereza ni KPI tu, ni indicator. Lakini ukifuatisha alichokuwa anasema, kazi yake uifanye, usaidie watu, uwafungue watu, uhubiri neno lake, utajikuta tu hizi ishara zinakuja automatically. Na haitakiwi kwamba uwe umesoma, umekuwa na level fulani au umekaa katika dini na imani kwa miaka kibao ndio haya yatokee. Havihusiani kabisa. Mtu anaweza kaanza leo hii hii na leo hii hii hizi ishara zikaanza kufanya kazi. Apparently tumepoteza muda sana kwenye imani au kwenye dini. Tumewekwa stagnant, tumewekwa mahali tukawa hatukui, kwa sababu unawekwa upande wa pili wa kwamba wewe ni msikilizaji. Kwa hiyo hautokaa ukue, hautokaa uone kama unakuwa. Ndio maana unaandika kila siku na huwezi kuipractice. Lakini ukianza kuchukulia kwamba hii ni kwa ajili yako, automatically utaanza kuona how Jesus Christ is real to you. Na baada ya kugundua hii nika change my mindset, ndipo nilipoanza kuona kumbe Bible is real. Before that nilikuwa naona Bible is not real, kwa sababu nahisi kwamba ni ya watu tu fulani, hizi maandiko yana apply kwa mtu fulani tu, anaweza kukuombea, and after that wewe huwezi kufanya chochote mpaka ukasomee au mpaka ukapande ukae mahali fulani uanze Sunday school ufundishe watoto, ndio ukue kidogo kidogo mpaka uweze kuja kufundisha vijana, ukue ukue ukue, uambiwe nenda Bible study, umeshazeeka. Yesu hakutengeneza mfumo huo. Huo mfumo ni wa taasisi na upo kwa ajili ya masuala ya kisheria na taratibu na kanuni za watu. Lakini Yesu alisema yoyote anayeamini kazi ninazozifanya mimi naye atazifanya. Kwa hiyo baada ya hapo ni kwamba tunatakiwa tutekeleze na tuishi kile ambacho Yesu aliagiza. Na haijalishi kwamba lazima uende ukakae kwenye mikutano, uhubiri kwenye majukwaa. Ni jinsi unavyoweza kumfanya ile kazi kwa mtu wa karibu uliye naye. Just a person ambaye ni neighbor, friend, ofisini, popote pale, na Holy Spirit atakuwa mwaminifu na atajidhihirisha sana. Na shuhuda nyingi katika hapa kwa watu ambao wengine just last week mtu ambaye tumemwombea hapa na akaondoka akaenda Babati, miracles are happening. Amekaa kwenye kanisa for many years, hakuwahi kuona, lakini from few days tayari ameanza kuona miracle, anasema God is real. Na kwa hiyo anaanza kuishi kwa woga na utakatifu mkubwa, kwa sababu anajua sasa yuko naye. What has changed is a just understanding ya alivyokuwa na mpasivu Mungu, akijua kwamba yuko kwenye kanisa. From there ikabadilika. Kwa hiyo ukiangalia maandiko yanavyozungumza, Yesu hakuwahi kumwadress mtu katika level asema watu wawe na cheo hiki, wawe na uwezo huu ndio waweze kuwa na hizi ishara. Alikuwa anazungumza juu ya watu wa kawaida kabisa. Na hapa unajua udhihirisho wake kwa watu wengi waliokuwa wa kawaida. Lakini leo hii kuna protocol ndefu sana ya kuinteract na nguvu za Mungu. Kidunia kuna protocol ndefu sana, kama kuna hierarchy fulani kwamba kuna watu wana uwezo fulani na kuna watu ambao hawana uwezo. Hicho kitu kiondoe. Nataka ujiweke kwamba wewe una nafasi hiyo ya kuweza kuinteract supernaturally kwa kuweza kuexperience nguvu za Mungu. Lakini usidanganyike hata kama utakuwa nazo kubwa kiasi gani. Suala kubwa sana Yesu alisisitiza ni kwamba we have to live upendo. We have to live matendo ya upendo. Sio nguvu zile na ishara unazoziona ndio zitufanye tuwe na jeuri na kiburi. Maana yake tujishushe kwa ajili ya wengine, tuwahudumie wengine, tuwasaidie wengine, tuwapende wengine na madhaifu yao na miguu yao michafu tuwapende, kwa sababu na wewe kuna sehemu ulipendwa na miguu ikiwa hivyo ukasaidiwa. Kwa hiyo kwa namna ulivyosaidiwa na wewe umsaidie mwingine na umpende mwingine, ndivyo Yesu anavyokusudia tuweze kuishi maisha yetu katika ku expand the kingdom. Na mwisho paragraph E inazungumza kuhusiana na strategy au mkakati ambao dini na imani kadhaa zinafanya. Wanatafuta waumini, hawatafuti disciples. Kwa hiyo muumini akishafika anawekwa kwenye bench, automatically ameongeza namba. Wanafurahia kwamba tunaye watu wengi, then wanafurahia probably mapato, ambayo hayo mapato hayaendi kufanya kile ambacho muumini ameagizwa kufanya na Yesu.
Wanaenda kufanya either kwa kidogo ndo wanafanya hiyo kuwafanya wengine wanafunzi, lakini asilimia kubwa inaenda kwenye vitu ambavyo haviko in line na mandate ya Yesu, haviko in line na mission ya Yesu ile ya Luka 4:18. Kwa hiyo ukiangalia, ukichora mstari kabisa, utaona watu wanakusanya watu, wanafurahia idadi, na saa nyingine wamewatoa kwenye sehemu nyingine ambako na Yesu anahubiriwa tu, wameteza tofauti tu kidogo, kwetu takuwa hivi. Wakishakuwa nao kwa idadi hiyo, wanachokifanya sasa ni kwamba hawawatumi hata hawa kwenda kufanya kazi zile Yesu alizokuwa anazifanya, wanaanza kuwafanya wasikilizaji. Yaani ili waweze kutengeneza ile attention wao, wanawafanya wao kuwa ndio wasemaji na wao kuwa ndio wasikilizaji. Kwa hiyo kunakuwa na utawala fulani hivi, kunakuwa na kukosa uhuru, unaanza kusimamiwa kwa kumilikiwa. Na yani hata ukikosea sasa unaanza kuhukumiwa kwa sheria na kanuni zao. Hujaja kanisani, hujafanya hiki, sasa hivi umefanya kile. Lakini system hiyo inamdumaza sana mtu ambaye hajajua wajibu wake kwenye kanisa. Sizungumzii ni mbaya, ni nzuri endapo unajua wajibu wako. Kwa mtu asiyejua wajibu wake anadhani hapo ndio amefika. Kwa mtu ambaye anajua wajibu, atajua wajibu wangu mimi ni kumake disciple, ni kumtengeneza mtu ambaye kama mimi, kama nimefikia kiwango fulani, mtafute mtu azaliwe, akue, naye aweze kuwa na uwezo wa kwenda kumtengeneza mtu mwingine. Hiyo ndio multiply factor ya Yesu. Hakusema tutengeneze mipaka, ila alisema tu multiply. Kwa hiyo wewe ukiwa umemjua Yesu mpaka level uliofikia, ni kazi yako kwenda kumtafuta mtu mwingine na kumsaidia naye aweze kukua. Na alisema kwenye kufanya hivyo ndipo yeye yuko pamoja na wewe. Sasa hiyo ndo advantage ya mwisho ninayozungumzia, kwamba kwenye kufanya hivyo ndivyo sasa anavyotembea na wewe, kwa sababu nafanya the mission ambayo yeye alikuwa anaifanya na ni Mungu Baba ndo alimtuma, na kwa namna hiyo wewe ukiifanya, Roho Mtakatifu anakuwa pamoja na wewe akidhibitisha kila kitu. Sasa advantage ya hii kitu, mpaka shughuli zako wewe zitafanikiwa, kwa sababu you have him, unafanya kazi yake. His presence inaanza kuwa pamoja na wewe, kwa sababu the power aliyoiachilia sio kwa ajili ya wewe kwenda kufanya kazi zako tu, ni kwa ajili ya wewe kufanya kazi zake. Ndio Roho Mtakatifu alivyomzungumzia katika ile Matendo 1:8. Hii power ni ya kufanya kazi zake. Na unaweza ukawa mtu wa kawaida kabisa, hata kama unatembea na ndala, lakini power ikawepo ya kutosha tu, na ukaombea watu wakafunguliwa, na watu wakapona, na waliokuwa nakufa wakapona. Sasa usipofanya hivyo, maana yake unadaiwa kile kiwango ambacho wale watu wamepotea. Sasa basi, kwa sababu ya ufinyu wa maarifa haya, watu wameishia kwenye kukimbizana na kutafuta idadi. Kwa hiyo makanisa yamedorora. Pale ulipo kuna mahali pamepwaya. Mimi sikuambii utoke pale, na kuambia ujue hii kweli, alafu uanze kuiwasha pale ulipo. Yaani mwenzako anahitaji hichi kitu, just a neighbor. Kwa hiyo usimwache ukamkimbia. Your neighbor au mtu naye kaa naye kwenye benchi la kanisani pale, anahitaji kujua truth ya jinsi ambavyo anaweza kuwa naye na uhusiano na Yesu na kuishi kwa uhuru wa kufanya kazi ya Yesu, akiona ishara na miujiza, lakini pia akiweza kuona nguvu zake kwenye maisha ya kwake mwenyewe binafsi, lakini pia akiweza kuona kwamba kuna kitu ana contribute kwenye ufalme wa Mungu. Na kuanzia hapo anakuwa kwa spidi ya umeme, kwa sababu anaanza kuona vitu viko real. Kwa hiyo nachotaka tufanye sasa hivi, maandiko yako hiyo Yohana 16 mstari wa 17, na naomba haya maandiko niyasome. Huo mwongozo utaenda kusoma kwa undani. Kama kuna swali, kuna nini, unaweza kutuandikia wakati mwingine. Lakini naomba niende kwenye maombi sasa. Mwongozo wetu wa maombi ni kwamba Yohana 16:17 inasema, lakini mimi nawaambia iliyo kweli, yawafaa ninyi mimi niondoke, kwa maana mimi nisipoondoka huyu msaidizi hata kuja kwenu, bali mimi nikienda zangu nitampeleka kwenu. Kwa namba moja ni kwamba ili tuweze kufanikiwa ni kwamba msaidizi anakuja kwa ajili ya si kufanya kazi zake, sio kwenda kufanya kazi zetu sisi tulizojipangia wenyewe, ni kufanya kazi ambazo sisi kama tulivyoitwa kama watoto wa Mungu, na alivyotutafuta sisi akatuokoa, akatufanya tukawa mwana kama yeye, na jinsi alivyotumwa yeye akatutuma sisi. Hiyo ndio structure na chain of command. Maana yake tunatakiwa tufanye hivyo, tufanye zile kazi alizokuwa anazifanya yeye, na ndipo tunapohesabiwa thawabu katika ufalme wa mbingu.
Kwa watu wengi wameacha hii concept wakijua labda sio jukumu lao, ni jukumu la viongozi wao wa dini, na automatically baraka zinakuwa haziflow. Kwa hiyo wanaishia kwenda kuomba kila mara, wanaenda kuomba wafanyiwe kitu ambacho kiuhalali wao wenyewe they have access, tayari walishakuwa watoto wa Mungu, lakini kwa sababu wamesubscribe katika system ambayo inawanyima ile freedom ya kufanya, lakini maandiko yanaruhusu, ila system hairuhusu kufanya hivyo. Lakini mwishoni unakuja kujiuliza kwa nini hawaruhusu, hata wao wenyewe hawana sababu za msingi. It's just a system. Wanakuambia today wake up, you can be anywhere. God anaweza akafanya kazi na wewe no matter the situation you are going through, no matter wewe umeanza imani lini, hata kama ni leo, you can still start today, na by morning Holy Spirit is moving like a fire by understanding this concept. Kwa hiyo maandiko yanayofuata ni Mathayo 28 18, very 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 ni common scripture, lakini naomba nisome kwa sababu iko kwenye mwongozo wetu. Inasema Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, basi enendeni mkawafanya mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Sio kuwafundisha mambo yenu, kuwafundisha na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru ninyi. Na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote hata ukamilifu wa dahari. Kwa hiyo ina maana Yesu anajidhihirisha pale ambapo tunafundisha wengine mafundisho yake yeye, kumfuata yeye na sio kumfuata kiongozi wetu wa imani fulani, kwamba unajua juzi alisema hivi, kwa hiyo tufanye hiki na hiki na hiki. Bible does not tell alichosema. Wewe unakazana kushika ile kama ndio sheria na Bible umeitupa pembeni. Kwa hiyo unasikiliza tu maagizo ya mtu, then una become follower, unakuwa wewe ni mwanafunzi wake na sio mwanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo nafikiri kwenye hiyo umeelewa. Lakini pia hiyo Marko 16, 17 hadi 19 nimeshaisoma ya ile ishara hizi zitaambatana na hao waaminio, na naomba nisome mission ya Yesu kwa sababu ni muhimu, au huduma ya Yesu kama inavyokuwa defined katika kitabu cha Luka mstari wa 18 hadi wa 19. Luka 4:18 hadi 19. Yesu alisimama akasema hivi, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao, na vipofu kupata kuona tena, kuacha huru waliosetwa, na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Akakifunga chuo, akamrudishia mtumishi, akaketi, na watu wote waliokuwemo katika sinagogi wakamkazia macho. Kwa hiyo kama utaendelea hapo, Yesu aliwaambia maandiko haya sasa yamefanyaje? Yametimia. Kwa hiyo hii ndio kazi ambayo alikuja kuifanya, kuhakikisha watu wanafunguliwa, sio kuwakusanya watu na kuwadominate, ila kuwasaidia watu waweze kuishi freedom, mpaka namna ya kuabudu, wasiabudu katika mlima, wasiabudu katika hekalu fulani la Yerusalemu, bali waweze kuabudu katika roho na kweli, waweze kuabudu katika roho na kweli, na waweze kumfurahia. It's intimacy, ni kuwa na furaha na Mungu. Hawa viongozi wetu na imani na dini zipo kwa kutusaidia sisi kukamilika, kuwa na mahusiano na yeye, na sio kutudominate katika kumfahamu Mungu. Kwa hiyo nakuomba tena sana, yaani mtu anayekusaidia kiroho anakusaidia, ni facilitator, anakusaidia kukuongoza uweze kukutana na Yesu na kumfuata Yesu, sio kumfuata yeye alivyo. Yesu alisema hawa watu wa dini hawa msiwafatishe vitu wanavyovifanya wao. Kwa hiyo dini kuondoa confusion ya tofauti tofauti ya watu na namna imani zilivyoharibika sasa hivi, ninachosisitiza ni kwamba go back to your basic. Ukishajua maandiko jinsi yanavyosema na yanavyosisitiza juu ya kumfuata Kristo, yaani Yesu, na vile alivyoviagiza, utajikuta kwamba imani yako inakuwa ni rahisi kufata, haufungiwi tena nira, utakuwa huru kweli kweli na utaishi maisha yenye amani, kwa sababu hata maandiko yanasema wale watu walioishi kwenye giza sasa wameona nuru. Kwa hiyo ninaomba sana kwamba tuweze kukaa katika utaratibu huo, na tutakavyoenda kuomba tutaomba revival, au tutaomba uamsho kwenye kanisa. Huu uamsho hatuombei kanisa fulani, tunaombea watu waliopo wanaoamini kama sisi, waliopo mahali fulani, Waweze kutambua kweli na waweze kupata uhuru wa kuabudu na waweze kuexperience Holy Spirit wakiwa nyumbani kwao kama jinsi tulivyokuwa tunafanya sisi. Lakini pia wewe ndio chanzo. Wewe ndio chanzo kwamba wewe ucarry fire, ucarry hii revival, ukamwambie na mwingine na mwingine na mwingine, ndio kazi inavyotakiwa ifanyike. Kwa hiyo usitegemee kwamba kuna mtu ataenda kusema. Wewe tafuta rafiki mwambie, tafuta mtu muongoze, nani colleague wako muongoze, msaidie. Utashangaa nguvu za Mungu zitakuwa zinatembea. Unaenda lunch unamwambia njoo tukae hapa tuombe, unashangaa Holy Spirit ana touch mtu na anajua kweli. Ndio movement ambayo inaendelea sasa hivi across many places. Then rudi at your church. Don't run away from your church. Go back to your church. Au nenda katika kanisa lako, usikimbie because they need you. Wanahitaji pia waweze kupata namna ya kuamka. Watu wamechoka, wana makanisa mengi, lakini swala sio kuunda kanisa. Swala ni kurudisha, kurestore ule uamsho wa Holy Spirit ndani ya watu. Kwa wewe umechaguliwa leo, nikwambie Holy Spirit amekuchagua leo, na Yesu atakuosha miguu kama alivyowaosha wanafunzi wake kwa ajili ya kazi yake, na ukaoshe wengine hivyo hivyo miguu, na ukawasaidie uwe tayari kubeba kile ambacho amekiweka, ukawafundishe wengine. Lakini pia uombee sasa hii revival across watumishi, across viongozi wa dini, madhehebu mbalimbali, several places, nchi mbalimbali. Watu wanasafa, wamewekwa chini ya nira na mizigo, wanamtafuta Mungu kwa nia kweli, lakini wanajikuta wanawekewa mawe juu yao. Wengi wameumizwa sana kiroho, wengi wameteswa sana kiroho, walienda kwa shida ya kutaka kupata msaada, wameishia kuwa na maumivu, wameishia kufungwa mateso. I cannot explain hili jambo kwa undani unielewe, lakini naomba sana Roho Mtakatifu akusaidie. Watu walienda wakitegemea ndivyo ilivyo, na mategemeo yao wanajua wanaenda kwa Yesu, Yesu atawaonea huruma. Wameuvalishwa vitu, mizigo, nira zimefungwa juu yao na mzigo mzito. Sasa leo Mungu akupe relief. Na hii ndio kitu ambacho niseme ndio uhuru wangu nilionao. Knowing hivi ninavyovizungumza ndio uhuru nilionao, na ndio tunachoona anachofanya hichi ninachokifanya, na Holy Spirit anakuwa mwaminifu sana, anadhibitisha kila ambacho tunachokifanya kwa ajili yake, kwa sababu kinafanyika sio chini ya sheria, ni chini ya utaratibu wake yeye mwenyewe. Nafikiri kama umepata kibali utakuwa umenielewa. Nisamehe kama nitakuwa nimetumia muda mwingi sana wako, lakini naomba tuende sasa kwenye maombi yetu. Tuna maombi sita. Maombi sita tutakuwa tunaomba. Ombi la kwanza ni rehema kwa kutokuifanya kazi ya Bwana Yesu aliyokutuma wewe na mimi. Pengine kuna watu wamepotea ambapo kwa wewe kutokufanya hiyo kazi inavyopaswa, na sio kwamba lazima ungeenda kuhubiri mahali. Kuna namna tu ya upendo, kuna namna tu ya kufanya kuweza kumtafuta mtu na kumshuhudia. Na utaratibu huu Yesu aliweka vizuri sana. Utasoma Luka 10, ndio utaratibu ambao Yesu alisema tuutumie. Sio kwenda kushika spika na kuhubiri mahali katikati ya barabara na kugombana na watu. Utaratibu wote, yani procedure, mwongozo wa jinsi ya kufanya, Yesu aliudictate vizuri sana kwenye Luka 10 juu ya kitu kinachoitwa mwana wa amani. Kwa hiyo unatakiwa muombe Roho Mtakatifu, kwa sababu alituagiza kwamba tumuombe yeye Bwana wa mavuno apeleke watendakazi shambani. Na katika kuomba hivyo anaweza akakutuma wewe pia. Lakini ni sala nyingine baada ya ile sala ya Bwana ambayo haiombwi. Aliagiza watu waombe Bwana wa mavuno apeleke watendakazi. Sio sisi tunaenda kazini kwa kuamua, ni yeye anapeleka watendakazi. Mavuno yako kibao, hayatoki shambani yakaja ghalani yenyewe, ni sisi tunayafuata, ni watendakazi wanayafuata kuyaleta. Kwa hiyo tunamuombaga Bwana wa mavuno apeleke watendakazi, kisha analeta kitu kinachoitwa mwana wa amani au mji wa amani. Kwa hiyo utaratibu huo labda tutarudi kwenye kipindi kingine tukipata kibali, sio raundi ya maombi, lakini labda kama tutaconnect tutaendelea kuzungumza hili. Atakushangaza jinsi ambavyo ananyanyua mwana wa amani kila siku juu ya maisha yako, na jinsi ambavyo mtu atakuwa anapona, anafunguliwa, na unaendelea na shughuli zako tu kila siku, na maajabu yanatokea, na wewe shughuli zako unaendelea nazo kama kawaida. You don't need to be a specific person. Hauhitaji kuwa spiritual super religious guy kwa ajili ya wewe kufanya haya. Simple people wanafanya.
Yaani mtu analima na anamwombea mtu, vitu vinatokea. Hahitaji kuwa so special au kwamba umekuwa Mkristo wa miaka mingi sana, no. Kwa hiyo hili ombi la kwanza ni kuto kutii, kufanya kazi ya Mungu kwa wakati, lakini pia kwa kuto kuzingatia kuamini kile ambacho Yesu alichokuwa anakiagiza tumfuate yeye. Kwa hiyo utaomba tu rehema, alafu utaanza kuona vitu vinatokea kwenye maisha yako kuhusiana na hiyo kazi. Kwa hiyo kifupi ni kwamba kazi ya kufanya ya aliyokuwa anaifanya Yesu sio ya watu fulani, ni ya watu wote wanaomwamini yeye, waliagizwa wafanye hivyo. Kwa hiyo kama unamwamini Yesu na una enjoy anything from Jesus Christ, basi wewe una wajibu wa kufanya kile alichokuwa anakifanya kwa faida yako, ili aweze kujidhihirisha zaidi kwenye maisha yako. Ombi la pili itakuwa tutaombea wahubiri injili, wanaohubiri injili. Injili inavyohubiriwa ihubiriwe injili ya kweli inayoponya mioyo ya watu na kuwafungua watu. Tutasimama na Timotheo wa pili 4:4, Timotheo wa pili 4:2, na inayokemea watu kwa uvumilivu. Kwa maana kwamba injili ambayo is not a motivational speech, injili ambayo ni injili ya kifalme kabisa yenye ishara na maajabu. Imepotea kwenye madhehebu mengi na makanisa mengi, zimebaki motivational speech. Mtu unasikiliza today, you get excited, baada ya masaa mawili you forgot everything. Kwa hiyo tutaomba kwa ajili ya injili ya kweli. Na namba tatu, tutaomba kwa ajili ya uamsho kwenye mioyo ya watu. Sasa hii ni kwenye moyo wako na kila mtu ambaye anaamini. Uamsho utatokea kwenye majengo, utatokea kwenye mioyo ya watu kama wewe. Kwa hiyo tutamwombea kila mtu aweze kupata huo uamsho, na tutasimama na Yohana 13:1-7 ya jinsi ambavyo Yesu alishuka akawasafisha watu miguu. Vivyo hivyo tutaomba watu watakaswe na kusafishwa miguu, uchafu uondoke. Hii concept ya kusafisha miguu inaendana na hema ya kukutania, jinsi watu walivyokuwa wanavuka kwenye ile meza kutolea dhabihu, kisha wanaingia kwenye birika la kutawazia miguu kabla hawajaingia patakatifu patakatifu. Kwa hiyo hata wewe utakapoomba maombi haya ya kusafishwa miguu, utashangaa unaanza kupata access to the level, utapata access ya kiroho ambayo ili sio ya kawaida, kwa sababu ni kitu very spiritual. Very spiritual. Tutazungumza wakati mwingine, lakini kwa ajili ya muda ni kwamba ni jambo la muhimu tuombee watu, Bwana Yesu asafishe unajisi au uchafu wote unaowazuia wasiweze kucarry the presence ya kimungu. Kwa hiyo wanabaki wanafanya kazi ya Mungu kwa wale wanaofanya, lakini wanafanya wao wenyewe kama Bwana Bwana, lakini anasema siwajui. Kwa hiyo nguvu zake haziko pamoja nao. Lakini pia kama unakumbuka yule mtu mmoja, mfano wa Yesu alivyosema, kuna mtu aliandaa harusi ya mwanae, akawaita watu, watu hawakuja, kila mmoja akawa na excuse. Wengine wakasema bwana, mimi naenda shambani kwangu, mimi naenda kazini kwangu, mimi sijui niko busy, mimi sijui nimeolewa, sijui. Hizo ndio tabia tulizonazo today. Unavyoambiwa kwa ajili ya kazi ya Bwana, kila mmoja ana rise, anabeba sababu za kutosha tu ambazo zinakwepa majukumu. Lakini Yesu alitoa huo mfano, aliona, yani aliona today. Akasema watu wanaalikwa kwa ajili ya karamu ya mtoto ambaye tayari yuko tayari, mwana yuko tayari kwa ajili ya kufanyiwa karamu, ni harusi, lakini watu wanakuwa na excuse. Matokeo yake ni kwamba yule mtu anawaadhibu wale watu. Aliwatuma watumishi, wale watu wakawaua wale watumishi wake. Na matokeo yake yeye akatuma watu wakaenda wakawaua wale watu waliowaua watumishi wake. Na baada hapo akawaita watu wengine kabisa harusini, watu wengine kabisa ambao hawakuwa wale walengwa. Na ndani ya wale watu walioalikwa akakuta kuna mtu ambaye hajavaa vazi la harusi. Anasema huyu ameingiaje? Kwa hiyo kuna watu ambao watafanya kazi ya Bwana lakini hawajaitwa. Yesu anasema hao wameingiaje? Anasema mtoeni nje akauawe. Kwa hiyo utaratibu ni kwamba watu walioitwa kama wewe, ukiwa unafanya excuse, ndio maana unaweza ukaona baraka haziji. Yaani baraka za Mungu zinatakiwa zikufikie, lakini wewe umeitwa kwenye harusi, kwenye karamu ya muhimu. Hichi ndio kikubwa kilichomleta Yesu. Anakuambia sasa hichi ndio kazi ambayo nilifanya hata nikakupa hiyo zawadi ulionayo ya kazi. Ni kwamba wewe uelewe hiki, lakini wewe haufanyi. Matokeo yake nini? Unafungiwa nje ya harusi. Kwa baada ya muda fulani kumekuwa na dryness ya ajabu sana. Yaani watu wanakuja, watu ambao ni young, wamemjua Yesu jana, wanapata miujiza mingi, lakini unashangaa wewe, mbona ukiomba na unaomba vizuri, lakini mbona hakuna kinachotokea? Kuna kuwa locked out. Kwa hiyo nachokuomba sana ni kwamba tutaomba haya maombi, utashangaa, utarejeshewa, lakini please Na kuambia tu jua kwamba wajibu wako ndio huo. If you don't, usipofuata responsibility yako utajikuta unaendelea kupata changamoto nyingine. Namba 4, tutaombea injili ihubiriwe na watu wamwabudu Mungu katika roho na kweli. Na namba 5, tutaombea watendakazi kwenye shamba la Bwana. Hiyo utasimama na Mathayo 9:37 38 na Luka 10 ambayo imeeleza kuhusiana na kuombea watendakazi shambani mwa Bwana. Wanaombewa, Bwana ainue watendakazi. Kwa hiyo ukiwa unaomba hii sala au haya maombi kila siku, Bwana anakuaponti hata wewe kwa ajili ya kuwa mtendakazi. Kwa hiyo tutaomba hayo, na mwisho kabisa tutaomba kwa ajili ya upendo wa Kristo ndani ya kanisa, yani ndani ya wana wa Mungu wanaompenda Mungu waweze kuwa na upendo, kwa sababu ndio namna ambavyo Bwana Yesu ameagiza kwamba hatuwezi kuwa tunamfuata Yesu kama hatuja kuwa na upendo sisi wenyewe. Haiwezekani. Haiwezekani. Anasema na hicho ndio utambulisho wetu kwa watu wengine. Kwa hiyo nakuomba sasa usimame, tutafanya haya maombi. Tembea tu hivyo kwa uaminifu. Kuna level fulani utafunguliwa ambayo nafikiri inawezekana ndipo ulipokuwa umestaki muda wote. Tunaweza tukakemea mapepo sana tukamaliza. Hakika kuna stage ambayo ya wajibu ambayo haujaipiki, na Roho Mtakatifu anataka uipiki today ili apate access ya kuweza kufunction ndani ya maisha yako. Naomba usimame juu. Pole, tumetumia muda mwingi, lakini tunafika siku za mwisho sasa. Kesho ndo mwisho wa maombi yetu. Sitakusumbua tena, I promise. Mungu akubariki. Simama tu kwa miguu yako tuombe. Yahweh, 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 Hallelujah. Yahweh, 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 Hallelujah. Sawa, naomba tuanze maombi yetu. Tutaanza na rehema kwa ajili ya kutokuifanya kazi ya Bwana kwa ufasaha na kutokutii yale aliyoagiza. Tumetii mambo mengi sana ya madhehebu yetu, lakini tumesahau kutii maagizo ya Yesu ambayo anasema kufanya hivyo ndio kuwa mwanafunzi wake na ndio atathibitisha neno lake kwa huyo anayefanya hayo mambo. Naomba tuingie tu tufanye maombi ya rehema. Itafungua mlango katika kuaccess patakatifu patakatifu kuanzia leo. Baba, katika jina la Yesu tunasema asante Bwana. Asante kwa ajili ya nafasi hii uliyotupa. Asante kwa ajili ya neno lako. Asante Bwana kwa ajili ya kusema na sisi Bwana kwa mafunuo ya ajabu. Tunataka ku unlock new levels Father, lakini Bwana unatufunulia mambo ya siri yaliyofichika ndani, yaliyosahaulika Bwana. Asante Yesu ambaye unatusaidia kwa sababu unataka tuwe na freedom Bwana ya kiroho na tufanikiwe kwa kadri hiyo rohoni, lakini pia na mwilini. Asante kwa ajili ya yule ambaye amesikia Bwana, ninaomba ukafungue moyo wake Mungu uliye hai, Ukapige muhuri mafundisho ya Bwana, maneno haya ambayo umetufundisha Yesu, yakageuke maombi sasa, ili Bwana ukawache revival ndani ya mioyo yetu, ukatubadilishe Bwana. Bila revival hata kwenye kazi zetu hatutafanikiwa. Bila revival hata maisha yetu yatabadilika. Tunahitaji revival za mioyo yetu Bwana. Hii revival ndiyo ambayo itatufanikisha, itatupeleka kwenye new levels. Yesu, asante kwa sababu unatufunulia mambo ya ajabu. Ninaomba rehema Bwana kwa ajili ya mtu huyu, kwa ajili ya yote yule anayesikiliza. Rehema Bwana Yesu. Tumesikiliza maagizo ya madhehebu, tumesikiliza maagizo ya dini, tumesahau maagizo yako Bwana. Tunatembea na maagizo ya watu, tumekuwa wanafunzi wa watu badala ya kuwa wanafunzi wako Yesu. Mungu uliye hai, uliagiza Bwana kwa gharama kubwa sana watu wafanyike kuwa wanafunzi wako. Katika jina la Yesu naomba rehema Bwana, damu yako Yesu ikatusamehe, ikatutakase Bwana. Pengine hapo ndipo tumechelewa hata baraka zetu Bwana, ndipo tumechelewa kupata hatua za mabadiliko. Naomba rehema kwa ajili ya yote, mfalme wa amani. Wengine wana karama na vipawa vingi, lakini Bwana hawajasogea, hawajafanya chochote kwa sababu wamezuiwa na taratibu na imani wanazozunguka nazo wazunguka Bwana. Wanashindwa kufanya lolote kwa sababu taratibu za taasisi hazitaki. Yesu uliye hai Bwana, ukavunje Bwana, ukavunje huo utaratibu, ukawasaidia watu kuweza kuona kweli yako wewe mfalme wa amani, ukawafanya waanze kuwa huru kufanya kazi yako kwa utaratibu wa kwako wewe Bwana. Wewe mwenyewe ulikulia katika mahekalu, lakini Bwana ilipofika wakati wako ulitoka nje ya hekalu ukafanya kazi zako kwa utaratibu wa tofauti kabisa. Lakini Bwana uliye hai haukuacha kurudi kwenye hekalu pale ilipo lazima. Naomba rehema kwa mtu yoyote Bwana ambaye amekalia talanta, ameifukia talanta kwa muda mrefu bila kuzaa matunda. Kwa jina la Yesu napitisha hiyo damu Bwana kwenye juu ya kila mtu Bwana Yesu uliye hai, kwenye mikono yake, kwenye miguu yake ambayo ilitakiwa iwe tayari kupeleka injili. Naomba rehema Yesu, naomba rehema, naomba rehema Bwana. Omba rehema sasa wewe unayesikiliza kwa kinywa chako, tamka maneno, jitamkie maneno ya rehema, tamka damu ya Yesu ikurehemu.
Ioshe miguu.
Kama kuna mahali unapoona kwamba ulizembea, haukuwa unaona kama ni kipaumbele, naomba tu tamka rehema, mwambie Bwana Yesu, nimegundua leo, naomba rehema.
Tayari ipasao injili, tayari ipasao injili Bwana,
It's very simple. Mwambie Bwana, nimegundua leo, kumbe nitakiwa nifanye vitu lakini nilikuwa sijui, naomba unisamehe, naomba sasa Bwana unitumie. Sema tu haya maneno kwa kifupi na Bwana Yesu ataanza kutembea kwenye maisha yako sasa hivi.
Wako Bwana, oshe miguu ya watoto wako Yesu, oshe miguu ya watoto wako, oshe miguu ya watoto wako, oshe mikono yao Bwana,
Yes. Yes. Ukiomba kwa uaminifu, utakavyoomba dakika za mwisho utapokea vipawa na karama za ajabu sana.
mikono safi na moyo mweupe ni mtu yule
Na we maanisha tu, maanisha tu, maanisha tu, maanisha tu, maanisha tu.
mikono safi na moyo mweupe Bwana, oshe mikono
Leo naijua kweli. Leo naijua kweli leo. Hii ndio kweli ambayo Mafarisayo walishtuka sana. Leo naijua kweli.
lake Yesu, Bwana.
Holy Spirit, nakusihi Bwana, funua mioyo yao.
Oh, toa maungo,
Wafunulie Bwana ukweli, wafunulie Bwana ukweli, jifunue kwao, jifunue kwao, jifunue kwao kwa jina la Yesu. Pale ambapo Bwana hawakuwa wanaelewa yoyote yule, naomba Yesu jifunue kwao kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana. Yes, naomba tuombe sasa kuhusu kuinena injili ya kweli. Hii ni kwa ajili ya kila mtu na kwa ajili ya kila mahali, ikanenwe injili ya kweli. Pamoja na wewe uweze kuinena injili ya kweli. Sio kitu cha kawaida sana. Kwenye Matendo 4:31 ilibidi waombe wanafunzi wake Yesu waombe, ndipo nguvu ya Mungu ikashuka, wakaweza kunena maandiko kwa ujasiri. Kwa hiyo nataka tuombe hii nguvu ikatembee, na itatembea kwenye maisha yako, itatembea kwenye maisha ya mtu yoyote ambaye tunaoombea, kanisa lote, bila kuwa na mipaka. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya neno lako Bwana, asante kwa ajili ya Roho wako Yesu aliye hai. Tuko mahali hapa Mungu uliye hai, tunasimama kama wanafunzi wako walivyosimama wakaomba mahali pale pakatikiswa Bwana. Leo hii Mungu uliye hai, tunakuja mbele zako, tumeomba rehema kwa ajili ya kila mtu, kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu mbalimbali, makanisa yaliyoko mahali popote pale. Mungu, tunakusihi kuanzia sasa utupe karama na vipawa vya kunena maandiko yako, ya kunena maneno yako kwa ujasiri, kwa ujasiri, bila kupunguza kitu, bila kupunguza kitu, kwa jina la Yesu.
Wasije kwako kwa ajili ya mkate Bwana, wasije kwako kwa ajili ya kupata mkate, wasije kwako kwa ajili ya kupata chochote Bwana, bali wainene maneno yako kwa ujasiri, wainene Yako kwa ujasiri, watembee kweli yako katika ujasiri, katika jina la Yesu.
Injili ya kweli, injili ya ufalme, injili ya ufalme Bwana inabeba matendo makuu, inabeba matokeo, inabeba ishara.
Wasaidie Bwana, wawezeshe Bwana. Oh, ni barua zisomwazo, barua zisomwazo.
Tusizungumze Bwana motivational speaking, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, wahubiri injili yako kwa matendo, wahubiri injili yako Bwana kwa matendo, katika jina la Yesu.
Bwana, injili yako ya kifalme ikatembee, ikatembee, iokoe watu, iponye watu.
Oh, ufalme wako ukajengeke, Bwana wa majeshi.
Watu wana mizigo kila mahali.
Oh, tuma makaa ya moto, makaa ya moto, makaa ya moto kwenye vinywa, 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 makaa ya moto kwenye mioyo.
Yesu uliye hai, tunaomba Bwana revival, tunaomba Bwana revival, tunaomba revival kwa watumishi wa Mungu wanaochezea nafasi zao. Tunaomba revival Bwana kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao, kwenye mioyo yao, kwenye nyumba za ibada, mahali popote waliowafunga watu wasifanye kazi yako Bwana.
Oh Bwana, tahiri mioyo, tahiri mioyo, tahiri mioyo, tahiri mioyo, tahiri mioyo, tahiri midomo, tahiri midomo, tahiri midomo, midomo itahiriwe, mioyo itahiriwe katika jina la Yesu.
Napitisha moto, napitisha moto Bwana. Naomba revival, revival yako Bwana, revival Yesu, revival Bwana. Watoto wadogo wanene maandiko, watu wazima wanene maandiko.
Mikono itahiriwe, miguu itahiriwe katika jina la Yesu.
Yesu uliye hai, Bwana mwenye nguvu, tembea Bwana kwa ajili ya huyu mtu anayesikiliza.
Mifuko ya fedha itahiriwe, ala za silaha zitahiriwe katika jina la Yesu.
Naomba nguvu zako zipite Bwana, ukaweke revival, ukafungue kila nira iliyofungwa juu yake, nira ya dini, nira ya imani, kwa jina la Yesu.
Makapu ya unga yatahiriwe, vyombo vya mafuta vitahiriwe katika jina la Yesu. Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nira yako ni laini, nira yako ni laini, nira yako ni laini Bwana, na mzigo wako ni mwepesi.
Wewe haukuleta Bwana dini, wewe haukuleta Bwana utaasisi, uleta utaratibu wako wa kimungu wa mtu kukufuata tu.
Nira yako ni laini na mzigo wako ni mwepesi.
Hata mtu ambaye hajasoma anaweza kufanya hivyo Bwana, kwa jina la Yesu.
Ni nani anayeweka nira kwenye mioyo ya watoto wako? Ni nani anayeweka nira katika maisha ya watoto wako leo katika jina la Yesu?
Pepo za kuzimu zinazozuia Bwana injili yako isonge mbele, leo hii, leo hii, leo hii, mafundisho ya Mafarisayo, mafundisho ya Masadukayo, kwa jina la Yesu navunja hizo kazi, navunja hizo ishara, navunja hizo ishara kwa jina la Yesu.
Oh, tunaangusha, angusha, angusha, angusha ngome, angusha ngome, angusha ngome, ngome zinazozuia, ukuta unaozuia, ukuta unaozuia ibada ya kweli, ukuta unaozuia ibada ya moyoni, ukuta unaozuia ibada za watu mioyoni mwao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Karama za watu zimewekwa chini, zimefunikwa kwa sababu ya taratibu. Watu wanatumia vyeo kuhubiri kazi yako Bwana, kusimama kwenye kazi yako Bwana Yesu uliye hai.
Karama zilizokufa, karama zilizozima, karama zilizo katika jina la Yesu.
Wamewabana wale ambao wameitwa na Roho yako Mtakatifu kwa jina la Yesu.
Oh, the sleeping giant, sleeping giant, sleeping giant, katika jina la Yesu.
Bwana ukafunue sasa, Bwana ukafunue sasa, moto ukawake, moto ukawake Bwana, nuru yako ikawake, ikaangaze Bwana kila mahali.
Sleeping lion, sleeping lion, katika jina la Yesu. Oh, ignite, ignite, ignite.
Wataenda katika nyumba zao za ibada, wataweka mikono juu ya watu, watu watatoka mapepo.
Oh, ignition, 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 ignition.
Yesu, hiyo nguvu yako ianze kutembea, ianze kutembea Bwana. Watu wataenda makazini kwao, watu watawakimbia wenye mapepo, wenye uchawi, kwa jina la Yesu, kwa sababu nao moto wako unaanza kutembea Bwana.
Revival, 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 revival. Oh, revival, oh, revival, oh, revival, oh, revival. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Siri zimefichuka, siri zimefichuka, siri imefichuka.
Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Moto ushuke kwenye mikono yao, moto utembee kwenye miili yao, moto utembee kwenye miguu yao, katika jina la Yesu.
Tembea Bwana, tembea Bwana, tembea Bwana, katika jina la Yesu.
Roho za udini, roho za udini, roho za madhehebu zinazozima karama, kuanzia sasa nazipindua, nazipindua, nazipindua kwa jina la Yesu.
Oh, let your fire burn, let your fire burn, let your fire burn inside these people, let your fire burn inside these people. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire, Holy Ghost fire.
Yoyote anayesikiliza Bwana Yesu mtendee, Yesu mtendee mabadiliko ya ajabu.
Consume every wickedness, consume every energy, consume every negative energy, every negative energy, every negative energy inayozuia watu kuabudu, inayozuia watu kumtukuza Bwana, inayozuia watu kumtumikia Bwana, leo inaangushwa, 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 inaangushwa.
Mwaka huu ni next level Bwana, mwaka huu ni new level Bwana, new level kiroho, kama unavyosema watu wafanikiwe kadri ya roho zao zifanikiwazo Bwana. Tusipofanikiwa rohoni, hata mwilini hatufanikiwi. Kwa jina la Yesu Bwana ukafanye new level, new level, new level, new level, new level, new level.
Ngome zinaangushwa, ngome zinaangushwa, ngome zinaangushwa, ngome zinaangushwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu omba new level hii ya kiroho. Hii ndio transformation kubwa ambayo Roho Mtakatifu anaitaka, kufanya kazi ya Bwana, kutembea na kazi ya Bwana.
Ngome zinaangushwa, ngome zinaangushwa, ngome zinaangushwa katika jina la Yesu.
Haihitaji watu special, inakuhitaji wewe, inakuhitaji wewe, inakuhitaji wewe.
Uchafu unatolewa kwenye macho, upofu unatolewa, upofu unatolewa, uziwi unatolewa, uziwi unatolewa, uziwi unatolewa, macho yanafunguliwa, masikio yanafunguliwa katika jina la Yesu.
Hayo macho yafunguliwe. Yes, masikio yafunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mikono inafunguliwa, mikono inafunguliwa, mikono inafunguliwa, miguu inafunguliwa, miguu inafunguliwa, miguu inafunguliwa, miguu inafunguliwa, miguu inafunguliwa, mifuko ya fedha inafunguliwa, mifuko ya fedha inafunguliwa, ala za silaha zinafunguliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hiyo miwani ya dini uliovaa, hiyo nguvu ya kidini uliovaa, Yesu akusaidie kujua ya kwamba sio dini inayokupeleka mbinguni. Ikusaidie kujua tu ya kwamba ni namna ya kumtii Yesu, ni namna ya kutii alichokisema, namna ya kufuata alichokisema. Utafanya kila kitu alichokifanya yeye. Anataka utii kuanzia leo, kuanzia leo.
Laana zinafutwa, laana za kuabudu miungu mingine inafutwa, laana za kuabudu wanadamu zinafutwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa kufanya hivyo atatembea na maisha yako, atakuwa pamoja na wewe. Hata sasa unavyozungumza hivi, uwepo wa Mungu unakuja mahali hapo.
Yesu, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite, damu ya Yesu ipite.
Oh, Yesu ni wa ajabu sana, anakuja hapo ulipo. Uwepo, uwepo, uwepo utaondoa mateso, utaondoa shida, utapata kila kitu, kwa sababu ufalme wa Mungu umeutafuta kwanza.
Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Utukufu wa Bwana ushuke, utukufu wa Bwana ushuke, utukufu wa Bwana ushuke, utukufu wa Bwana, utukufu wa Bwana.
Ndivyo alivyoagiza, tutafute kwanza ufalme wa Mungu, vingine tutazidishiwa.
Yesu, utukufu wa nyumba hii wa mwisho utakuwa mkuu kuliko wa kwanza, kuliko wa kwanza, kuliko wa kwanza, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ufalme ndio huo, kufanya kazi ya ufalme. Hiyo ndio ufalme wa Mungu, kufanya kazi ambayo Baba mwenyewe alituma mwanawe wa pekee.
Makaa ya moto, makaa ya moto, makaa ya moto kwenye vinywa vyao, makaa ya moto kwenye vinywa vyao, makaa ya moto kwenye vinywa vyao, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Hebu fikiria tu, hebu fikiria tu, Mungu alituma mwanawe wa pekee aje afanye kazi. How important it is! Ni kazi ya muhimu sana, Naye akatutuma sisi.
Watume Bwana, watume Bwana, watume Yesu, watume Yesu, watume Yesu, watume, watume Bwana.
Wewe una bahati, umetumwa na yeye. Hebu fanya sasa, hebu muombe akusaidie, hebu muombe akupe nguvu ya ujasiri kuongea maneno yake.
Wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari, wako tayari.
Usipende tu kuombewa, usipende tu kusiniki mahali ukaombewa na watu.
Oh, ninaomba utayari mioyoni mwao, naomba utayari mioyoni mwao.
Hebu chukua nafasi ya kwamba na wewe unaweza kubeba nguvu za Mungu.
Kinachozuia utayari, kinachozuia utayari, kinachozuia utayari, kinachozuia utayari kidondoshwe katika jina la Yesu.
Ukifanya hivyo tu, kimwili hautaona mabadiliko, lakini siku naomba tu utashangaa nguvu za Mungu zitakavyoshuka. Oh, Bwana akusaidie kwa jina la Yesu.
Moto wa Roho Mtakatifu uangamize kinachozuia utayari, kinachozuia utayari, kinachozuia utayari katika jina la Yesu.
Navunja kila roho ya hofu, kila roho ya wasiwasi, kila roho ya kutokuamini kwa jina la Yesu.
Oh, ulimi mzito, ulimi mzito, ulimi mzito, kilichofunga ulimi, kilichofunga ulimi, kilichofunga ulimi katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa Bwana akupe direction, Bwana akupe directives, uanze kufanya kazi ya Bwana, uanze kutembea.
Hofu, hofu, woga, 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 aibu ya macho, aibu ya macho, aibu ya machoni, aibu ya machoni, aibu ya moyoni, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Oh, tunaomba kila moyo wa mtu popote pale anayeamini, Bwana akaeke revival mahali popote pale, watu wakapate revival, wasikae tu kwenye mabenchi, wasikae tu kujaza kanisa, wasaidie watu, wawafungue watu, lakini pia wakamultiply, wakatengeneze disciples.
Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana hapendi hata mtu mmoja apotee. Bwana hapendi hata mtu mmoja apotee, bali wote waifikie toba, wote waifikie toba, wote waifikie toba, wote waifikie toba.
Sio kazi ya jengo kutengeneza disciples, ni kazi ya Mkristo kama wewe, ni kazi ya mtu kama wewe.
Wataifikiaje toba wasipofikiwa?
Anaenda field, anakutana na mtu, anamtengeneza, anamjua Kristo, haijalishi ataabudu wapi.
Wataifikiaje toba wasipofikiwa? Yes Lord, waifikie toba, waifikie toba, waifikie toba, waifikie toba, waifikie toba, waifikie toba, waifikie toba katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, hiyo roho ya kugawanya watu, hiyo roho ya kusema ni mtu wangu, kwa jina la Yesu tunaivunja kuanzia sasa. Watu wote ni wa Yesu, na Yesu ndio aliyetuokoa, na Yesu ndio aliyetutuma. Hatuwezi kung'ang'ania mazao, hatuwezi kung'ang'ania mavuno yanaenda kwenye gala moja, kwa jina la Yesu.
Yes, kumiliki wa watu, kumiliki watu, kumiliki watu, kumiliki watu, kumiliki watu, kumiliki watu, kuangushwe, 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 kuangushwe.
Oh yes. Yes, yes. Bwana akupe namna ya kuomba. Hebu endelea kuomba, endelea kuomba. Roho Mtakatifu akufunulie.
Mikono ya watu iwe tayari kutenda kazi ya Bwana, miguu ya watu iwe tayari kutenda kazi ya Bwana.
Ombea na kanisa lako, kwa sababu ndio linakupa picha kamili yanayoendelea humo ndani.
Kala moto kwenye vinywa, kala moto kwenye vinywa, kala moto kwenye vinywa, kala moto kwenye vinywa, wepesi kwenye ulimi, wepesi kwenye ulimi, wepesi kwenye ulimi.
Omba, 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 omba. Leo unasimama kwenye nafasi ya kipekee ya kikuhani. Yes.
Macho yatiwe nuru, macho yatiwe nuru, macho yatiwe nuru. Yes, masikio ya rohoni yafunguke, yafunguke, yafunguke.
Yes. Yes.
Macho yaone, macho yaone, macho yaone, macho yaone, macho ya rohoni yaone, macho ya rohoni yaone, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Leo Bwana akufanyie kitu cha ajabu sana.
Utayari kwenye mifuko ya fedha, utayari kwenye ala za silaha, utayari, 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 utayari kwenye makapu ya unga, utayari kwenye vyombo vya mafuta, utayari kila mahali, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Bwana akusaidie. Bwana akusaidie. Yesu aliwaosha miguu wanafunzi wake.
Yes, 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 yes.
Aliwaosha miguu wanafunzi wake kwa ajili ya kazi ya utayari.
Oh, oh, isopo, isopo, isopo ya mbingu sasa, isopo ya mbinguni sasa, isopo ya mbinguni sasa.
Ninaomba Yesu akuoshe miguu. Yesu akuoshe miguu. Sema, Bwana Yesu, naomba unioshe miguu yangu kama ulivyomwosha Petro, kama ulivyoosha wanafunzi wengine.
Oh, oh, yes Lord, yes Lord. Osha miguu ya watoto.
Nioshe miguu yako yangu Bwana, nioshe miguu yangu ikawe tayari kubeba injili.
Oh, osha miguu ya watoto. Oh, osha miguu ya watu. Osha miguu yetu.
Miguu iliyooshwa na wewe ndio yenye nguvu ya kubeba injili, kwa jina la Yesu.
Osha miguu yetu. Osha miguu yetu sasa. Osha miguu yetu.
Mwambie Bwana akuoshe miguu.
Oh, Roho Mtakatifu, osha miguu yangu.
Petro alikataa, Yesu akamwambia,
Osha miguu yangu Bwana. Osha miguu yangu Bwana. Osha miguu yangu Bwana.
usipokubali kuoshwa na mimi, hautakuwa na shirika na mimi.
Oh, osha miguu yangu Bwana. Osha miguu yangu Bwana.
Kubali Bwana Yesu akuoshe miguu, akuoshe miguu, akufute na nguo yake ya kipekee.
Osha miguu yangu Yesu. Osha miguu ya watoto wako. Osha miguu yetu Bwana.
Kuanzia sasa ukabebe moto wake, ukabebe jukumu lake, ukabebe utayari wake, kwa jina la Yesu.
Osha miguu yetu Bwana. Oh, miguu yetu imekanyaga utayari. Osha miguu yetu Bwana. Miguu yetu imekanyaga uchawi.
Moto upite kwenye hiyo miguu, miguu iliyokamatwa kichawi, miguu iliyokamatwa na mapepo, miguu iliyokamatwa na dunia, miguu iliyokamatwa na mashetani.
Osha miguu yetu Bwana. Osha miguu, osha miguu, osha miguu, osha miguu Bwana. Osha miguu yetu. Miguu yetu ioshwe katika utakatifu wako.
Yesu, pitisha maji yako, pitisha maji yako, ondoa unajisi, ondoa unajisi, ondoa uchafu.
Miguu yetu ioshwe katika utakatifu wako. Miguu yetu ioshwe, ioshwe, ioshwe.
Hiyo miguu inakwenda kwenye ubaya, inakwenda kwenye dhambi, kutembea kwenda kwenye dhambi inakwenda, lakini kwenye kufanya kazi yako inakuwa mizigo.
Oh, katika jina la Yesu. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Kokote miguu yangu ilikanyaga kusipo halali, oh, itakasike sasa, itakasike sasa, itakasike sasa.
Miguu, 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 miguu hiyo iwake moto, iwake moto hiyo miguu inayokwenda kwenye uovu, lakini kwenye kufanya kazi ya Bwana inakuwa mizito.
Kokote nilipoenda nikaharibu utukufu wa Bwana, itakaswe sasa, itakaswe sasa, itakaswe sasa, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ewe miguu, moto upite, moto upite, moto upite. Yesu aoshe hiyo miguu, futa hizo kamba za mauti, futa hizo silaha zotigwa kwenye miguu kwa jina la Yesu.
Damu ya Yesu ioshe miguu, damu ya Yesu ioshe mguu wa kushoto, damu ya Yesu ioshe mguu wa kulia, damu ya Yesu ioshe miguu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kuanzia sasa hivi, kuanzia sasa hivi, Bwana akupe utayari, nguvu za Roho Mtakatifu zipite hapo ulipo. Tunaomba kwa ajili ya kila mmoja aliyesimama mahali popote pale Bwana, kwenye imani, ambaye amekaa kwenye dini, ambaye amekaa kwenye dhehebu, ambaye hajawa tayari Bwana Yesu, muoshe Bwana, muoshe Bwana, muoshe Yesu.
Laana zote za pedicure, laana zote za kila mahali, katika jina la Yesu ninazitoa sasa, ninazitoa sasa, ninazitoa sasa, katika jina la Yesu. Oh, miguu iliyo na utayari, utayari upasao injili, utayari upasao injili, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Tunamwombea yoyote yule, walioko Tanzania, walioko nje ya Tanzania, popote pale Bwana, maadamu wanakuamini wewe Yesu, waoshe miguu, waoshe miguu Bwana.
Mguu wa kulia uoshwe, mguu wa kushoto uoshwe, mguu wa kulia uoshwe, mguu wa kushoto uoshwe, mguu wa kulia uoshwe, mguu wa kushoto uoshwe, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Revival ikamke, revival ikamke, revival ikamke kila mahali, kwenye dini kuamke revival Bwana, hata zile traditional churches Bwana ukamshe revival.
Kila mahali miguu inapokanyaga pakamilikiwe, kila mahali
Watu wamechoka na makanisa mapya, tunahitaji tu revival, tunahitaji
m
Kwa damu yako, kwa damu yako ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, akawe chanzo cha revival, akawe chanzo cha revival, akawe chanzo cha revival kwa marafiki zake, kwa waumini wenzake, popote pale.
Jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ni wakati huu sasa, miguu iosheke, miguu iosheke, miguu iosheke katika jina la Yesu. Inua vikuku kwenye miguu, vikuku kwenye miguu, vikuku vinavyozuia miguu kwenda, vikuku vinavyozuia miguu kwenda, na vikata, na vikata, na vikata, na vikata, nakata vikuku, nakata minyororo, nakata vikuku, nakata minyororo, kila kinachozuia miguu kwenda, kila kinachozuia miguu kutembea, ninakata, ninakata minyororo, nakata kamba hizo.
Ora mashata ramoseke rimosanda ramashaka remoseteremeshe. Yes, kata, kata, kata kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Yes.
Hey, wewe joka uliyemeza miguu, joka uliyemeza miguu, joka uliyemeza miguu, tapika hiyo miguu ya huyo mtu, tapika hiyo miguu ya huyo mtu, tapika hiyo miguu ya huyo mtu.
Kwa jina la Yesu. Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Wewe mchawi uliyechota nyayo zake ukazinyima utayari katika jina la Yesu.
Yes.
Oh, ukachota nyayo ya mguu wa kushoto, ukachota nyayo ya mguu wa kulia, leo umekamatwa, leo umekamatwa katika jina la Yesu. Ukatangulia kule alikopita, ukatangulia kule alikopita, hatua zako zikaenda na za kwake zikafuatia, zikalaaniwa. Leo ninafuta hiyo laana, nafuta hiyo laana kwenye miguu, nafuta hiyo laana kwenye miguu, nafuta hiyo laana kwenye miguu, nafuta hiyo laana kwenye miguu katika jina la Yesu.
Yes. Yes. Amen. Amen. Yes. Sikiliza. Sikiliza. Hebu tulia kwenye hili ombi hili, nataka tufanye kitu kamilike. Tulia tuli. Tuna maombi moja mbili ya kumaliza, lakini naomba utulie hapo ulipo. Tulia tu. Roho Mtakatifu nataka kuhudumia kwa kipekee sana. Hauwezi kuomba maombi mazito namna hii Bwana asikutembelee. Tulia tulia, weka mkono wako wa kulia juu. Yes. Yes. Sema Roho Mtakatifu, ingia ndani yangu na moto wako. Na moto wako. Sema ingia ndani yangu na moto wako ndani ya moyo wangu, ukawashe revival, ukamshe revival, ukamshe revival kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu, nami nikawe revival kwa wengine kuanzia sasa. Ingia ndani yangu e Bwana. Yes, tulia, tulia, tulia. Baba, katika jina la Yesu, nakushukuru kwa ajili ya maombi haya. Nakushukuru kwa ajili ya ombi hili specific la utayari wa huyu mtu, ya utayari wa huyu mtu. Hiyo miguu Bwana, hiyo miguu Yesu ikawe tayari.
Yes.
Hiyo miguu Bwana ikawe tayari. Hiyo nguvu yako Yesu ikawe ndani yake. Akawe na ujasiri wa kunena maneno yako kwa ujasiri Bwana, kama walivyofanya wanafunzi wako ewe Mungu le hai.
Yes, ioshe. Oh, ndio Bwana.
Mahali aliposimama patetemeshwe, kama walivyotetemeshwa wale wanafunzi waliokuwa wananena maneno yako e Bwana, waliokuwa na kuomba Yesu le hai, katika ile Matendo 4:31.
Yes. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes.
Kwa jina la Yesu, nguvu za Mungu zipite Bwana, umponye na shida zake, umponye na mateso yake, umsaidie na baraka umletee Bwana, kwa kuwa amekubali kufanya kazi yako kuanzia sasa.
Jina la Yesu. Yes. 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 Yes.
Yeye Mungu aliye hai, aliyekuwa anateswa kwa sababu alikuwa hafanyi kazi yako yeye Mungu, naomba anapokubali uanze kuachilia baraka.
Katika jina la Yesu. Yes. Yes.
Tumeomba mengi Bwana, lakini naomba na hili ulifanyie Bwana, ulifanyie miujiza.
Ndio Bwana. Oh, yes.
Watembelee Bwana, watembelee wenye vipawa na karama, wenye vipawa na karama zinazotumika tofauti kuanzia leo. Yesu, naomba moto wako upite, Roho Mtakatifu moto upite, ukaanze kuandaa, watumie kuanzia sasa immediately.
Moto ukomboe, vikomboe, uvikomboe, uvikomboe, usitumie mwenyewe.
Wakitoka hapa Bwana, wanao moto wako, wape imani ya kujua kwamba wanayo nguvu yako, waanze kufanya kazi yako Bwana.
Tumiwe. Yes, Lord. Isitumiwe, isitumiwe na mwingine.
Ni wewe unayefanya, sio wao.
Katika jina la Yesu. Oh, yes.
Wakisimama pale, wewe ndio unafanya Bwana.
Oh, yes.
Ni rahisi, ni rahisi sana. Ye Mungu le hai, pita kwenye maisha yao Bwana, wasaidie Bwana.
Yes. Oh, wanayojua tayari. Ndio Bwana.
Yes, maombi, ombi la mwisho, tuombe kwa ajili ya watendakazi sasa.
Ndio Bwana. Ndio Bwana.
Tuombe watendakazi. Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache. Hata ukienda na wewe na sisi sote tulioko hapa tukifanya kazi kwa uaminifu, bado watu wanahitajika. Naomba tumuombe Bwana kwa ajili ya watendakazi. Na kadri unavyofanya namna hii, ndivyo ambavyo naye atakutumia na ndivyo ambavyo atakusaidia. Wewe unaomba kila mara, sawa na Luka 10, utaona. Luka 10 ukisoma pale nasema tuombe kwa ajili ya watendakazi. Hebu tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, sante Bwana kwa nafasi uliyotupa.
Katika jina la Yesu. Oh, dunia ina watu wengi Bwana. Watu bilioni 7 duniani, mfalme wa amani.
Umetupa siku nyingi Bwana za kuombea mambo yetu, lakini Bwana siku ya leo tu tunaomba kwa ajili ya kazi yako, tunaomba kwa ajili ya revival, tunaomba kwa ajili ya watendakazi, tunaomba kwa ajili ya wale ambao wanahitajika kwenye kazi yako Bwana, kwenye mavuno yako Yesu.
Oh, miongoni mwa wengi hawajasikia neno lako. Viko mabara havijasikia neno lako. Ziko nchi hazijasikia neno lako. Yako mataifa hayajasikia neno lako. Oh, iko miji haijasikia neno lako Bwana.
Mavuno ni mengi, watendakazi ni wachache.
Iko mikoa haijasikia neno lako Bwana.
Naomba Bwana uliye hai upeleke watendakazi, upeleke watendakazi shambani mwako Bwana, shambani mwako Yesu, peleka watendakazi Yesu.
Viko vijiji havijasikia neno lako Mfalme. Oh Yesu, peleka watenda kazi Bwana. Peleka watenda kazi Yesu.
Tunaomba upeleke watendakazi.
Peleka watenda kazi Bwana. Oh, mavuno ni mengi Yesu.
Mavuno ni mengi Bwana, mavuno ni mengi Yesu, Mavuno ni mengi Bwana.
Mavuno ni mengi Bwana. Oh, mikoa mingi haijafikiwa, vijiji vingi havijafikiwa, mioyo mingi haijafikiwa, miji mingi Bwana imezubaa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Naomba Bwana, watu wana mizigo, watu wana mateso, watu wana shida. Hebu Bwana wakumbuke, hebu Bwana wakumbuke, hebu Bwana wasaidie, hebu Bwana wafunulie, hebu Bwana inua watu, inua watu vijana, wanawake na wanaume, inua watu Bwana, wazee kwa vijana, kwa jina la Yesu.
Oh, peleka watenda kazi Bwana, peleka watenda kazi Yesu, peleka watenda kazi Bwana, peleka watenda kazi Yesu. Dunia ina watu wengi, watu bilioni 7 hawajasikia wengine neno lako Bwana.
Bwana wakuone, Bwana wakuone, Bwana wakuone, Bwana wakuone.
Oh, wewe Bwana haupendi hata mtu mmoja apotee, bali wote waifikie toba.
Peleka watenda kazi. Hata huyo anayesikiliza Bwana ni mtenda kazi wako.
Wataifikiaje toba Bwana?
Naomba Bwana umpeleke shambani kuanzia sasa, muonyeshe Bwana wa amani, muonyeshe jinsi ya kufanya kazi yako Bwana, katika jina la Yesu.
Wataifikiaje toba? Wasipofikiwa, nani atawafikia? Nani atawafikia? Nani atawafikia Bwana? Katika jina la Yesu.
Inatosha Bwana, tumeomba ya kwetu sana, lakini tunaliombea la kwako sasa lililokuleta hapa duniani Bwana Yesu.
Oh, watume watoto wako, watume watoto wako Bwana. Yes Lord, yes Lord. Oh, tumekuwa wachoyo, tumekuwa selfish sana Bwana, tumekuwa selfish Bwana.
Sante Bwana, ulisema tuombe tupate watenda kazi. Na kuomba Bwana uli hai, tumeomba kwa ajili ya watoto, tumeomba kwa ajili ya baraka, tumeomba kwa ajili ya mafanikio.
Oh, futa roho ya uselfish. Oh, peleka upendo kwa watu, peleka upendo kwa watu Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Yesu yatosha. Naomba Bwana tuombe kwa ajili ya hili, lipokee Bwana, utupelekee watenda kazi shambani mwako, tuone mavuno Bwana yakivunwa, tuone mavuno yakienda ghalani, kwa sababu ndio furaha yako Yesu na ndio furaha yetu, kwa sababu baba yetu ni mmoja.
Watenda kazi, mavuno ni mengi, mavuno ni mengi. Oh, shamba la Bwana limejaa mavuno, limejaa mavuno, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu, mavuno haya mengi, haijalishi nani kavuna kiasi gani Bwana.
Oh, wafanye wanafunzi, wafanye wanafunzi Bwana, wafanye wanafunzi, wafanye wanafunzi, wafanye wanafunzi Bwana, waitende kazi yako bila kudai mshahara, bila kudai mshahara, bila kudai mshahara.
Na kuomba Yesu li hai, peleka watenda kazi wanaofanya kazi kwa uaminifu, wanaosimama kwa uaminifu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Hata anayesikiliza Bwana, mwaponti leo. Yes.
Hey, Yesu, wapeleke, wapeleke, wapeleke Bwana, waitende kazi yako. Oh, kukingali mchana, kukingali mchana Bwana, kukingali mchana, kabla hayajaja majira maovu, kabla hayajaja majira maovu, kukingali mchana.
Yes.
Injili yako ihubiriwe, injili isiyogoshiwa, injili isiyogoshiwa, injili isiyogoshiwa ipelekwe.
Yes.
Oh Bwana, katika jina la Yesu,
Bas, la mwisho tuombe kwa ajili ya resources, tuombe kwa ajili ya uhitaji, sio uhitaji wa fedha za kujenga vitu ambavyo ni luxurious, lakini kwa ajili ya fedha au mahitaji ambayo yatasaidia wale wanaofanya kazi, kwa kumaanisha kuweza kuwafikia watu ambao wanahitaji na kuwajenga kuwa disciples. Sio kutafuta fedha za kununua vitu ambavyo ni luxurious. Tunataka hela zielekezwe au resources zielekezwe kwa wale ambao kusema ukweli wana uhitaji. Na Yesu anasema alitoa amri mpya, mpendane. Kwa hiyo fedha zinazotolewa katika makanisa na katika mahekalu mbalimbali hazipo kwa ajili ya kununua gari la pili au la tatu au nyumba ya tano na ya nne. Zipo kwa ajili ya kuwafikia watu. Na ndivyo wanafunzi walikuwa wanafanya, kuwafikia watu ambao bado ni maskini wa rohoni, wanahitaji kusikia Injili, wana uhitaji wa vitu vya mwilini, wana uhitaji, wanatakiwa watolewe katika magereza na vifungo. Kwa hiyo kuna watu wanatakiwa wafikishwe, wawezeshwe kufika pale, na makanisa yaondoke katika mtazamo wa kukaa ndani, yaanze kuwafikia watu wenye huu uhitaji. Nataka tuombe hizi resource kwa sababu pasipo hivyo hatuoni kazi ya Yesu ikifanikiwa. Watu wanakuwa wao wenyewe wanajinufaisha, lakini watu waliolengwa ambao Yesu alikuja kwa ajili yao hawapati chochote kile. Naomba uombe kwa mzigo sana. Naomba uombe kwa mzigo sana. Bwana Yesu atakusaidia na ataanza kukuonyesha vitu vya ajabu. Kuna watu wanaohitaji, wamama wajane, watoto yatima, wanahitaji upendo, wanahitaji kusaidiwa. Ndivyo wanafunzi wa Yesu walivyokuwa wanafanya. Wanakutana, wanashare vitu pamoja, wanavicollect pamoja, wanaenda kuwasaidia watu. Kwa hiyo kukutana kwao lengo lao lilikuwa ni kwa ajili ya kugawanya, kuweka mkakati wa kugawanya vitu na kuvimanage. Lakini walikuwa wanasambaa huko kuwasaidia watu na kuwaombea watu. Unahubiri, unawaombea watu na kisha unawasaidia vitu. Ndio principle ya Yesu aliyowafundisha wanafunzi wake. Lakini leo hii kanisa limekuwa kinyume, linapokea vitu, linapokea fedha, limekuwa kujinufaisha lenyewe. Imekuwa ni biashara. Na maandiko yanasema yoyote anayetumia mwili kwa ajili ya fedha anafanya ukahaba. Kwa hiyo hatuwezi kufanya mwili wa Kristo kuuchafua kwa fedha, kufanyia kama biashara. Nataka tuombe kwa ajili ya ile lengo Yesu alilokuwa analifanya liwafikie wale walengwa wanaotafutwa. Nafikiri tutakuwa umenielewa. Naomba tuelekeze maombi yetu kwa uchungu sana, yani kwa uchungu sana, kwa sababu kuna vitu vinaendelea ambavyo sio vya kawaida. Yani kwa uchungu sana. Naomba tuombe Bwana Yesu akafungue njia wale watu ambao wanahitaji kusikia, resources ziwepo za kuwafikia wale watu. Hawa waliobana hizi resources kwa ajili ya maslahi yao, Yesu awasaidie. Yesu awasaidie. Naomba tuombe. Baba, katika jina la Yesu, Yesu uliye hai, Bwana wa mabwana, najua Yesu ilikugharimu maisha, ilikugharimu kwa kiti cha enzi, kuja kwa ajili ya kilichopotea, kuja kwa ajili ya kilichopotea.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, watoto wako hawatafuta Bwana, watoto wa waaminifu, watoto wa sadaka, watoto wa mafungu ya kumi Bwana. Oh, wamepeleka fedha zao na mali, wamepeleka fedha zao na mali, mfalme wa amani, wakiamini wanazileta kwako ili zifanye kazi yako, lakini kwa bahati mbaya, Mfalme wa amani, fedha zao zimeenda kwenye makusudi ya kibinadamu, zimeenda kwenye mipango mikakati ya wanadamu, mipango mikakati ya wanadamu.
Lakini Mungu uliye hai, Yesu mwenye nguvu na uweza, Bwana, watu wamebadilisha malengo, wamebadilisha nia ile Bwana, wamebadilisha makusudi yako Bwana uliye hai. Ninakuomba Yesu, ukaachilie Bwana karama, ukaachilie Bwana neema, neema ya kutambua makusudi yako, neema ya kutambua makusudi yako kwa jina la Yesu.
Oh, ole wao watu hawa, ole wao Mafarisayo, ole wao Masadukayo.
Watu watambue makusudi yako ya kimungu kuanzia sasa hivi Bwana.
Bwana, oh, ukaziangalie fedha za watoto wako, mifuko yao ya fedha, ukaibariki mfalme wa amani, kwa maana wanatoa fedha wakiamini zinatenda kazi yako, lakini kwa bahati mbaya fedha zao zinafanya mambo mengine.
Ufungue Bwana njia, ufungue Bwana namna ya kufikia wale wanaohitaji. Wako wanao wenye kiu, wako wenye kiu ya kukujua wewe, lakini hawafikiwi mahali.
Ndio maana hawabarikiwi, ndio maana hawaoni mkono wako, ndio maana wanasema wanatoa sadaka, lakini hawakuoni Bwana.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Wametoa sadaka sana, lakini hawakuoni Yesu.
Wana wako wametoa sadaka na dhabihu kwa nia njema, lakini hazifiki mahali, hazifiki kule kwenye zinapotakiwa.
Oh, kumbe mfalme wa amani, sadaka hazijafika kwako, hazijafika kwenye kiti cha enzi.
Kwa jina la Yesu.
Oh, zimeenda kwenye matumbo, zimeenda kwenye majengo, zimeenda kwenye mipango mikakati, zimeenda kwenye competition.
Bwana uliye hai, naomba Bwana usaidie, naomba Bwana usaidie kwa jina la Yesu.
Oh Bwana, oh, watu wanaiga, mahekalu yanaiga, masinagogi yanaiga, ili yawe kama fulani.
Fungua Bwana uweza wako, fungua Bwana nguvu zako, fungua Bwana kibali chako. Watu wafikiwe Bwana, watu wafikiwe Bwana, wenye uhitaji, wenye kuhudumiwa, wanaohitajika mbinguni Bwana.
Wate wajenge mega churches, wajenge majengo makubwa, lakini wanasahau waumini wana shida, waumini wana shida, waumini wana njaa, wana njaa, wana mateso, lakini Bwana wa majeshi hawaoni baraka.
Kwako Yesu haupati majengo, kwako Bwana hauchukui majengo, hauchukui magari, unachukua nafsi za watu zenye uhitaji na wewe Bwana. Ndio unachokitafuta Yesu uliye hai.
Wanaendelea kutoa wakiamini kesho watabarikiwa, wanaendelea kutoa wakiamini kesho kutwa watabarikiwa, wanaendelea kutoa wakiamini mwezi ujao watabarikiwa.
Unaomba Bwana utembee, tunaomba Bwana utembee. Revival Yesu uliye hai, kwa jina la Yesu. Revival kwenye maisha ya watu, revival kwenye viongozi wa dini, revival kwenye makanisa, revival Bwana Yesu.
Kumbe wanazidi kujifunga, kumbe wanazidi kujifunga Bwana. Oh, wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Amsha watu, wanawake na wanaume, watakao watafuta watu na kuwasaidia.
Kuanzia leo, kuanzia leo, I decree and declare, fedha za watu hawa zitaenda kufanya kazi sahihi.
Yes, yes Bwana. Remo seke, remo sata, repo saka, narama sheke, remo senderemeshe, ribo sataramasha, rabo seke sheke, naramasaka, remo shekerebese, ripo sataramasha, remo sataramusheke.
Fedha za watu hawa 600 wanaofanya maombi haya zitaitenda kazi sahihi. Fedha za watu hawa Bwana zitapiga kelele mbele zako, hazitakubali kutumiwa vibaya. Fedha za watu hawa Bwana watakazozitoa kwenye makanisa yao zitaitenda kazi yako, zitapeleka hukumu kwa walao, zitapeleka hukumu kwa wabaya, zitapeleka hukumu kwa wanaozitumia vibaya katika jina la Yesu.
Omba, omba, omba ndugu, omba kwa mwanamke mjane yule, omba kwa watoto wanaoumwa, omba kwa watoto wanahitaji upendo wa kanisa.
Fedha za watu hawa zitainua huduma mpya ndani ya majengo ya kanisa zao katika jina la Yesu.
Kanisa limekuwa haliangalii, kanisa limekuwa halijali. Hebu omba kwa uchungu, Bwana amnyanyue watu wengine.
Oh, fedha za watu hawa Bwana zitaenda kwa yatima, fedha za watu hawa zitaenda kwa wajane, fedha za watu hawa zitaenda kwa wagonjwa, fedha za watu hawa zitaenda kwa maskini, fedha za watu hawa zitaipeleka injili, fedha za watu hawa zitapeleka kwa wahitaji katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Kama kanisa halitaki, atanyanyua watu wengine. Kama hilo dhehebu halitaki, atanyanyua watu wengine. Kwa jina la Yesu. Wako watu wanaenda kwenye mahospitali kwenda kuwajali watu. Wako watu wanaoenda vijijini kuwajali watu. Yesu uliye hai.
Wataendaje wasipopelekwa?
Watu wamejinufaisha mijini na magari mengi na majumba mengi, lakini kazi yako haifanyike.
Fedha za watu hawa zitapeleka watendakazi shambani katika jina la Yesu.
Imekuwa ni biashara, imekuwa ni ulaghai, roho ya kuzimu, roho ya mashetani, roho ya wizi, roho ya utapeli.
Fedha za watu hawa Bwana zitakubariki wewe, zitakubariki wewe, zitakubariki wewe. Watatoa hesabu kamili ghalani, watatoa hesabu kamili ghalani Bwana.
Unatumia jina la Yesu kufanya wizi, kufanya utapeli kwenye mifuko ya watu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Oh, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, huduma mpya zitainuka, huduma mpya zitainuka ndani yao katika jina la Yesu.
Bwana uliye hai, amsha watu wenye kiu, watu wenye kiu ya kufanya kazi ya kweli.
Wale wenye karama za kusaidia wahitaji, wenye karama za kusaidia wenye shida, Bwana ukawape, wape resources, wape resources Bwana.
Oh, sadaka zao zikufikie wewe, ziwafikie watu wanaohitaji, zisiliwe na watu Bwana.
Wabariki ili wakubariki wewe, wabariki ili wakubariki wewe, wabariki ili wakubariki wewe Bwana, wabariki ili wakubariki wewe, wabariki wakubariki, wabariki wakubariki, wabariki wakubariki, wabariki wakubariki, wabariki wakubariki, waijue kweli Bwana, wabariki wakubariki, wabariki wakubariki, wabariki wakubariki, wabariki watoto hao wakubariki Bwana, wabariki watu hawa Yesu ili wakubariki.
Watu wanatoa wakijua na kutolea wewe, lakini zinakamatwa mahali fulani. Imetumika sheria moja tu Bwana Yesu, mafundisho ya Balaamu, kwa jina la Yesu natengua leo Bwana, kweli ingie ndani ya maisha yako. Yes, asante Bwana. Kuanzia leo, kuanzia sasa, Bwana akakutembelee, Bwana akakutembelee.
Oh, katika jina la Yesu waujenge ufalme wako kiwalali katika jina la Yesu, waone matunda na matokeo ya uwekezaji wao katika ufalme wako Bwana, maana neno lako limesema tuziweke hazina zetu oh mbinguni, ambako Bwana wewe upo, nondo kutu na wevi wako.
Yes. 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 Mm. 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 Mm.
Bwana, wasaidie watu hawa waweke hazina zao mbinguni, waweke hazina zao mahali pema, oh ambako nondo kutu na wevi hawafiki Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Mm. Yes, asante Bwana. Nisikilize mpendwa.
Thank you, Jesus.
Mpendwa, nisikilize. Umekuwa ukitoa dhabihu au sadaka ukijua lengo lako ni kufanya kila Yesu alichokiagiza, kuwasaidia wahitaji, zifike mahali ambapo zinagusa moyo wa Mungu aliye hai. Sadaka kamili alizieleza, utasoma maandiko yako. Lakini kuna mahali unapeleka ukijua kwamba inafanyika, inafika sehemu fulani, kwa sababu huna muda wa kutafuta mtu mwenye uhitaji, unampelekea mtu ukiamini kwamba naye atafanya hivyo, lakini kuna watu wafanye hivyo. Maana yake ni kwamba kuna namna ya baraka unazitegemea nazo zimekuwa zimekwamishwa mahali. Ndio maana maombi haya tunaomba kwa ajili ya injili iweze kupelekwa, lakini pia watu waweze kusaidiwa. Yesu, ndio maana unaona wanafunzi wa Yesu walikuwa wanafanya hivyo, wanawasaidia watu wenye uhitaji. Vitu vinatolewa kwa ajili ya watu wenye uhitaji, wanavigawanya na wanavisimamia. Ikafika mahali wakatafuta vijana wa kufanya hivyo, kina Stefano pamoja na kina Filipo, vijana 7, kwa sababu kazi ilikuwa kubwa, wanagawia watu wenye uhitaji ili asiwepo mtu wa kukosa ndani ya wale waamini. Lakini pia wakahakikisha kwamba Injili inaendelea kuendelea mbele na watu wanaombewa, wanafunguliwa, wanaponywa. Hiyo ndio ilikuwa mission ya wanafunzi wa Yesu. Kwa hiyo nakuomba sana tuombee hii revival namna hii. Tumegeuza utaratibu, umekuwa tofauti sana. Wewe umekuwa ni ambassador sasa, umekuwa ni balozi. Naomba hili liwe ni mzigo. Uombee, usimofendi mtu, lakini naomba uombee. Ombea, ombea, ombea sana kwa mzigo. Imeibuka biashara katika imani ya Yesu. Naomba uombee kwa uzito, kwa sababu kuna watu wanakosa. Kuna mtu anauawa na pepo mahali kwa sababu mtu fulani hajaenda tu, kwa sababu yule hawezi kumpa hela. Kuna mtu anakufa na ugonjwa ambao angeweka mkono tu pale angepona, lakini yule anayetakiwa kuomba hajaenda kwa sababu anaona yule hana fedha. Kuna watu kijijini, kwenye mikoa, hawana shida, wana mateso. Wengine hawajawahi kusikia hata injili, wengine hawana hata mavazi. Kuna watendakazi hawana hata mavazi ya kufanyia hizo kazi, wanataka kwenda kuhubiri hawana nguo. Lakini kuna watu wamekaa mahali wana nguo suti 5,000, wana suti 200, wana magari 5. Ya nini yote haya? Biashara ya Yesu, balance sheet yake ni nafsi. Hana kitu kingine, item zake yeye ni nafsi. Nafsi ambazo zimesimama, sio zilizopata revival, zilizosimama zikawa wanafunzi kamili, wakamfuata Yesu. Anaangalia sana maturity, haangalii mtu aliyesikia mara moja, aliyekuzwa akafikia mahali, akirudi yeye ataikuta imani ndani ya yule mtu. Hicho ndio anachokitaka. Wako wapi watu wanaosaidia watu namna hiyo? Ninaomba niombe kwa ajili yako. Nimekuachia hili, unisaidie na mimi. Ni kitu kinauma sana. Kinauma sana. Naomba nikuachie na hili. Roho Mtakatifu aliweke ndani yako, iwe ni mzigo pia. Maandiko ni mengi, yanafunuliwa na ni ya wazi kabisa. Lakini Bwana analiandaa kanisa lake la mwisho atakalolikuta yeye. Halitakuwa hilo unalolijua, lakini litakuwa kanisa ambalo lina ufahamu huu ambao unaosikia. Hata ukiukwepa hapa utausikia mahali pengine. Nakwambia utaukuta mahali pengine, kwa sababu mwisho wa mzunguko wa ubaya na uongo wa kwenye makanisa na unabii wa uongo na kila aina watu wanaoibuka umefika mwisho. Watu wanarudi back to the Bible, ndipo ambapo wanaanza kuona kweli. Yes. Naomba niombe. Baba, katika jina la Yesu, sante Bwana uliye hai, kwa siku 19 tumeomba sana mahitaji yetu, umefanya mambo mengi. Hakuna mahali tulikuwa tunaombea jambo lako la kifalme. Leo Bwana tumesimama mahali hapa kama ulivyosema kwenye ile Luka 10, ya kwamba tuombe kwa ajili ya watenda kazi, ya kwamba tuombe kwa ajili ya injili iliyo ya kweli, ya kwamba tuombe kwa ajili ya watu kuweza kupata revival, tuombe kwa ajili ya mwelekeo wa kazi yako Bwana, watu watambue majukumu yao, lakini pia wayafanye. Ninakusihi kwa huruma sana, kwa upendo sana, utizame huyu anayesikiliza na aliye participate kwenye haya maombi. Naomba Bwana umtembelee. Naomba Bwana umtembelee, ukamsaidie, moto ukawake kwenye maisha yake, kwenye moyo wake Bwana, ukapige muhuri haya maombi, ukapige muhuri haya maneno na ufahamu ulioachilia usiondoke ndani yake Bwana, ukawake ili aweze kubeba huu moto aupeleke kwa mtu mwingine, ili revival yako Bwana itembee, ili watu waijue kweli, ili watu wasione kama Bwana haupo tena. Watu wamezania haupo tena, ndio maana wameendelea na uovu. Ninakuomba Yesu uliye hai, watu waliofanikiwa ni watu wanaojua kuishi your mandate. Ninakuomba sana Bwana Yesu, tufanye tuwe wanafunzi wako na sio wanafunzi wa dini, sio wanafunzi wa madhehebu, sio wafuasi wa madhehebu. Tukufuate wewe, tukuexperience wewe kwanza, na kisha tuwaambie wengine kama mashahidi kwamba tulimuexperience Bwana na tunaye na anatenda kazi. Tutakuwaje mashahidi kabla tuja kuexperience wewe Bwana Yesu? Naomba ujidhihirishe kwa wewe anayesikiliza. Zawadi ya pekee ni wewe kujidhihirisha kwake, ni wewe kutembea naye, ni wewe kumhakikishia kwamba uko pamoja naye, hata kwenye hilo tatizo kumwambia kwamba sasa unaweza kulifanyia kazi Bwana. Haijalishi tatizo la namna gani, haijalishi amekaa hapo miaka mingapi, leo amejua ya kwamba anapaswa kufanya kazi yako. Naomba umfundishe Bwana, naomba umsaidie Bwana, mkutanishe na mtu ambaye atamvusha kwenye hiyo hatua, mkutanishe na mtu ambaye atamsaidia, atamenta. Bwana uliye hai Yesu, haijalishi ana muda gani kwenye imani, naomba ujifunue kwake, nguvu zako zikapite Bwana kwenye ufahamu wake, ukafunue giza, ukamtoa kwenye giza. Wale watu waliokuwa kwenye giza sasa wamepata kuona nuru Bwana. Nakuomba Yesu, kwenye moyo wake Bwana ukaweke makao, kwenye ile hekalu ukaweke makao, kwenye miguu yake Bwana ukaweke utayari, moto wako ukapite na nguvu zako zikapite, ukaanza kujifunua kwake kwa ishara na maajabu. Akilala Bwana uanze kumwonyesha vitu vya kifalme sasa, kwa Sababu ufalme wako umekuja. Tusipoukubali Bwana, tusipoutafuta kwanza, hatutakuona wewe, hatutapata vitu vingine Bwana uliye hai. Yesu, nakuomba Bwana, jidhihirishe kwake anapoanza kufanya hizi kazi za ufalme wako, kazi za ofisi yako Bwana. Naomba sasa uanze kumchukulia wa thamani, umthaminishe Bwana kule kazini, umpe thamani hata kwa mume wake, kwa mke wake, umpe thamani kwa ndugu zake, kwa sababu sasa amekubali kazi za ofisi yako Bwana Yesu. Huko kuna ujira, ulisema pia Bwana, muinue, mpe resource, mpe namna ya kuweza kwenda katika jina la Yesu. Bwana, wakalete shuhuda, wakalete matokeo makubwa. Jidhihirishe kwao juu ya wagonjwa, jidhihirishe kwao juu ya watu wenye mapepo, jidhihirishe kwao Bwana juu ya kukanyaga nyoka na nge, jidhihirishe kwao Bwana juu ya kusema kwa lugha mpya, kwa jina la Yesu. Tumeombea vya mwilini na tosha, sasa tunaombea na vya rohoni Bwana. Tembea nao katika jina la Yesu. Mwaka huu usiwe wa kawaida tena kwake. Mpandishe Bwana viwango vikubwa sana, ajue kwamba kuna uhuru katika kutumikia, ajue kwamba kuna uhalisia kuanzia leo katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Oh, haleluya, haleluya. Bwana Yesu akubariki sana. Muda hautoshi jamani, muda hautoshi. We love you so much. We wish to stay more time. Lakini Bwana Yesu akubariki. Roho Mtakatifu mwaminifu. Ninaamini kwamba kuna kitu umepokea na kuna mahali anakupeleka. Kama utahitaji maelezo zaidi kwenye hayo maeneo, I believe hiyo ndio kitu ambacho napaswa kufanya usiku na mchana. To help others to become disciples na kufanya kazi ya Yesu, to carry his fire practically. Practically. Naye aweze kumexperience Mungu na aweze kumsaidia mwingine kufanya hivyo. Yes, tunawapenda, asanteni sana. Mungu awabariki. Asante sana jamani. We love you, we love you, we love you, we love you. Yes, kesho tutafikia kwenye kuhitimisha siku yetu. Tutaanza siku ya kuhitimisha. Kwa hiyo jiandae tena kwa ajili ya mwongozo wa kesho. Itakusaidia. Saa nyingine ni surprise. I don't know utapata kitu gani. Hakuna mwongozo ambao umeshaandaliwa kwa ajili ya kesho, kwa hiyo let's still pray. Tumuombe Roho Mtakatifu kwa kile ambacho kimesalia aweze kutupatia. Asanteni sana wale ambao mnatubariki, tunapokea. Yes, Justina, Brenda, amen, amen. Huruma Emmanuel, Zaudi Davis, oh Happy Hudson, Mungu awabariki sana jamani. We receive all the blessing. Ditram, we receive all the blessing. Lucy, we receive. Janet, asanteni sana. Tuseme nini jamani? Shalom, shalom. Kuna mtu ameandika, nafikiri hii ni Portuguese kama sikosei. I cannot read, lakini kile unaweza ka translate later. Yes, Bwana Yesu awabariki. Kwa wale wote ambao mnaachilia salamu nzito nzito, tunawapenda, we are family. Jitahidi sana uwe disciple of Christ. Follow Jesus Christ in a way, matendo yake practically anajidhihirisha instantly. Forget about sikiliza watu. Ukimfuata ukiwa disciple of Christ, na kama unahitaji, una changamoto yoyote ile, how to carry fire, how to be kick started, let me know. Just a matter of few instruction, utafika, utaanza kufanya kazi, wala uhitaji kwenda sehemu fulani. Mungu akubariki sana sana sana, asanteni wote. Kama kuna shuhuda chochote kile, mtashare na sisi later. Asante, Mungu awabariki. Muwe na usiku mwema, tutaonana kesho.